Finya go live ni kwa kitu nilikuwa nakwambia. Hiyo kama nje iko best. Juu ile light inakuanga na upuzi juu sasa sijui mbona hizi.
Acha kuiweka juu juu itazima.
Eh?
Itazima, acha kuiweka juu. Iweke chini.
Itazima tu at some point eh.
Iweke hivyo.
Tumeshaingia, si ndio?
Tuko live. Na tuko peke yetu kwa hiyo live.
Yeah, hii iko hii.
Na kama hutaki nionekane unasema tu. Tuko na msemo jambo. Sasa wawili.
Kwa sababu imeanza kudonjo. Sasa kwani hii light inatakanga aje?
Isha tena anza.
Like I charge. Like unajua ukiweza iuliza mbona hai charge.
Haiwezi kuambia.
Like haiwezi kuambia juu iko kwa moto.
Na cable iko sawa.
Tutapiga nayo hivyo. Acha nione kama ina charge huku nyuma.
Iko sawa, iko sawa, wacha ikae hivyo.
Iko best, ndio?
Bana jo.
Tuingie tupige. Hii ni day ngapi?
Day 6, show 6.
Day 6. Mtaani show live. Jeff unaonekana kweli?
Yes, mimi niko kwa set, twende unioni.
Unaonekana vizuri ama mimi naona, ama mimi ndio mnaona naona ni kama.
Sasa ni mkono yangu moja haionekani, but
Like sasa unafaa kama mimi sinaonekana mwili yote.
sasa unataka nilale tu nikulalie wewe mzee? Kama unataka nikuhug si unasema tu.
Wewe kumbavu zako. Yo, wadau, welcome Mtaani Show Live. Una watch ukiwa mtaa gani? Hapo unaonekana vizuri, hapo na yuko best. Welcome ndani ya Mtaani Show Live bana. Na leo tumeanza mapema. Ama hiyo masaa iko best.
Sio ndio masaa inafaa.
Na hebu na ujaribu uongeze volume watu wakusikie sikie.
Watu wananisikianga, wewe unanikuyanga mkali hapa.
Ongeza volume bana, watu wakusikie bana. Huyu ako mtaa gani? From Kisii.
Jesus.
Bwakire, Bwakire.
Gaki gaki.
Gaki gaki. Unajua watu wa Kisii Arati aliwaambia wachome wezi. Eh? Kuna siku alikuwa hapo hivyo Transmara, akaambia watu wa Kisii mchome wezi.
No. Kuna zawadi.
Acha tuone huyu mzee ako wapi. Huku ni Oklahoma. We, Oklahoma ni wapi?
Labda tuambie.
Hiyo ni country gani? Oklahoma ni Japan ama ni wapi?
From Doha.
Doha. Jesus. We, kwani Doha pia mnanijua?
Ati
Salale, Bwakire hata si important. Hebu niambie mambo ya kuchoma wezi wewe ulisema aje? Sasa hiyo mtaa kuna watu wanasumbua watu hapo unachiki Transmara. Transmara iko kaunti gani?
Si Trans Nzoia. Jesus.
Okay, iko kwa border ya Kisii.
Na hiyo kaunti ingine sasa.
Hiyo saa Transmara. So hiyo place watu hiyo hawezi enda chuo.
Jesus.
Like insecurity hiyo mtaani genje.
Ni kama ile inakuanga between Nandi na Kisumu.
Sasa badala ya Simba Arati, badala ya Simba Arati kukuja kuletea au mabazenga security ya kutosha, anamwambia mchome wezi. Hiyo si ni kama kusema tu si hatuwasaidii nyinyi mdinywe huko.
Mjisaidie wenyewe.
Na sasa kwani hawalipi 100K pa mwizi? Sasa mimi nashangaa between kuchoma mwizi mpe 100K na 100K kwenda kuleta stenje, like ni gani karibu mazee?
Ni gani rahisi?
Sasa bana tuko Mtaani Show Live Narok. Narok kwa Kombogi. Narok naona ni wawili. Bana si Christopher Kuzo ni aje?
Fiti fiti.
We, kwani wewe ndio unakusalimia unasalimika?
Na si ametusalimia pale we mzee.
Oh, sawa sawa, nimeacha kukua mkali.
Sasa wewe nakusalimika, hiyo nakusalimika.
Yamunei, we nakuja Korom Festival hii mwaka. At stage ishajengwa.
Nasema hiyo stage hiyo story ya nini? Ya Kisii.
Haina noma. We shall talk to Leto akupe kazi day moja. Haina noma mzee bana. Tuko na kazi hapa Mtaani TV mazee. Unajua hizi kazi zikikosekana unajenga yako. Hey, usingoje hapo mtu akupatie juu hautapata. Na wenye wako wanakwama hapo. Na si ni vijana wadogo, damu ni moto, akili ziko.
Jesus.
Huyu alikuwa Maseno, nilikuwa Kagumo, ni za National School. Tujenge from scratch ama namna gani?
Nafaa hivyo buda.
Aya, hapo uko na Jemo.
Na Jeff hapa hivi.
Uyole wapi? Usikii nilikuwa hapo, nimegrow hapo, unacheki Chalo Academy. Hapo Chalo Academy kuna ukitoka 3 in 1 ukuje ni kama unaenda Kayole 1, kuna stage iko hapo inaitwa Soemat.
Okay, hapo hapo unajua sasa mimi nimetoka kule hivyo sasa story.
Oh, nani wa Mlanga, nani wa Mlanga.
Amekazana hapo. Praise the Lord, praise the Lord.
Mzee, no news ni show ya Friday. No news ni show ya Friday peke yake. Aya, Mtaani Show Live episode 6, sikizeni topics, mtuambie tunaanza na gani. Okay, na kama hautafika mwisho, hii show utaipata YouTube kesho saa 4 asubuhi. Mosiria ni cloud chaser. Anena juu kuokotesha chupa tau.
Sasa wacha chupa mimi. Ile time alitoa billboards.
Zile za tao.
Yapo, well, ina make sense.
Sasa unajua hizo sisi watu wafupi si hatuoni difference. Hizo ni za watu warefu ndio wanapita tao wanasikia Mr. Mtaani TV nilikuwa nataka namba yako ndio niongee na wewe kuhusu ile kesi ya. Ah bro, DM please. DM ndakureply. Ah bro, mimi najua vitu mingi. Hiki kichwa unaona vile inatoshana. Aya, after Mosiria tuko na Chirchir. Chirchir anasema tunahitaji airport mpya.
Kulingana na Wakenya.
Wakenya wanasema pia tunahitaji airport mpya.
Lakini sasa shida ni venye itakuja.
Shida ni vile itakuja.
Sasa hapo ndio watu agree sasa.
Because sisi tuna feel ikikam au akileta design fulani,
Ni wao wanajiokotea.
so wase wana feel Adani itaenda irembeshwe, ipakwe makeup, facials. Hey, banga kama haina haga iwekwe haga.
Imepimwa suti. Jeez.
Inakuja hivi tunaiangalia tunasema Tunataka airport mpya bwana. Ati ndio ndege itoke Dubai iende Khartoum.
Jesus.
Uko watatulipua. Ah, okay. Nime take back. Ndio ndege itoke Dubai iende wapi? Ipite hapa Mudule. Aya.
Ingie JKIA.
Ndindi Nyoro Cloud Chaser. Ndindi Nyoro. We, mnafeel aje Ndindi Nyoro ni Cloud Chaser?
Niko na reservation. Hiyo story nachukua juu nilisikiza hiyo speech yake. Naisikiza into niko na like maoni mara mbili.
Okay, unajua maana ni Cloud Chaser, eh? Juu Dende anajua kitu watu unataka aseme.
Lakini asemi.
Lakini hasemi.
So nataka tushinde hapo tukimuuliza.
Sasa yeye anataka tushinde at the same place. Dende ako kwa fence, eh?
Leto kwani sasa alichoka na hiyo story akaanza story zake, tutapiga hiyo pia.
Aye. Aya. Ati Sonko ameconfirm yeye ni mtu wa madawa. Usikii saa leo mpaka amekuwa akionyesha watu. Sasa leo nikimake video, unajua saa kuna wale watu wenye wanasikizanga kujibu, hawasikizi kuelewa.
Kuelewa kenye unasema.
Bana, opening statement yangu ilikuwa so nekianga Sonko mambo za madre nini. So niko zile za usikii saa Sonko ameconfirm yeye ni mtu wa madawa. But sasa kwa hiyo show yake, kwa hiyo video yake alikuwa anaonyesha wasee nini madawa zenye anatumianga za ugonjwa. Unacheki. Sasa hiyo opening
So wasa get joke mahali ilikuwa, so walikuja wakakuwa.
bana, hizi jokes zangu siku moja zitafanya nitiwe mbaroni, si ndio? Alafu
Sasa hata mimi kusema mmeconfirm Sonko ni mtu wa madawa.
bro ni DM tutabonga hizo zote nikimaliza live, please, please. Aya. Banyamulenge. Hapa kuna mtu wa Banyamulenge. Hata ndio huyu. Banyamulenge community. Sasa usikii kuna madam fulani mwenye ako, nikisoma comments niliona wakisema ako Mayolo.
Yeah.
Na sasa huyo madam kazi yake ni incitement. Hapa Banyamulenge ni wase wa Kongo, mara naona wengine wanasema ni wase wa Rwanda. So jua hata kuna kuangalia story ya Hutu na Tutsi like huko Rwanda na Kongo, like kuna cheki. Wewe jua tu ni wase wa hiyo mtaa. Sasa hawa wase wanaishi hapa hivi Kenya.
Ndio.
Kwani screen protector nani anakuwekeanga? Kahawa.
Oh, Kahawa flowers.
Kahawa flowers.
Hiyo kazi sio anakuwa ameivia.
Hiyo kazi ya kahawa na kwanga wamejituma.
Bana jo.
Ah, niko na wakili mzee, usicheze, wakili haizi kosa. Aya. Miracle Baby na ama baby mama wake.
Rada.
Rada. Jusikiza Miracle Baby ako na mababy mama wengi kuliko ngoma zake. Anakaa hivi baby mama. Anakaa hivi baby mama.
Ama ndio maana aliokoka.
Aya.
Jesus.
Ati senye Rispa Faith ilionja chapati na we bana uni Sabina si hata unionyeshe senye bana. Usikii sasa naitwa aje? Rispa Faith kamepanguza senye na chapo. Si ulicheck hiyo video?
Hiyo story tulipiga juzi hadi.
Tulipiga hiyo story juzi. Twende kwa Khalif Kairo. Khalif Kairo ni kama leo mpaka sini macloud chaser. Juu hata sasa hawa ni macloud chaser tunaongelelea.
Joseph Wambui.
He, kwani hakuenda station akasema Khalif Kairo? Akaambiwa we, ebu acha hiyo mchezo.
Joseph.
Joseph Wambui, uanga very bad.
Wanga mbaya town.
Alafu tumalize na Uganda.
But at least tukifika kwa hilo nitabonga hiyo point yangu.
Ah, wo, sawa, haina noma. Sasa hizi story ni tisa. Tuanze na gani?
Banyamulenge.
Tuanze na Banyamulenge, okay, mimi ukiniuliza Dende, tuanze na Cloud Chaser.
Tuanze na
Ndindi Nyoro.
tuwashikanishe wote ma cloud chasers na akina Msee.
Si hata si ni ma Cloud Chaser. Okay, unajua tukisema mtu ni Cloud Chaser tunamaanisha na kila mtu amefungua kamera, hiyo ndio tunatafuta.
Anatafuta attention.
So sisemi ati ni Cloud Chaser ati in bad faith.
As in attention tu anatafuta.
Unajua kuna wase lazima uwaelezee juu sasa wase I was your fan until ukasema Ndindi Nyoro ni Cloud Chaser.
Juu sasa wanaingia comment section wanajam.
Na Dende anajua ni Cloud Chaser. Mimi kwanza hao watu wa I was your fan until wanga very bad.
Wanakumalizanga.
Saa mimi unajua saa mimi nabonga tu kubonga. Si hata niliwaambia mkiipata mahali mimi nanyoroshwa na msi ananiambia ukweli.
Na plus hizo ni views zako. Wa kunyorosha pia ina
Mninyoroshe mkiniambia ukweli lakini si mninyoroshe ikiwa jaba. Okay. Tuanze Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro hiyo speech alimake leo. Unaweza sema aje kuihusu? Juu tulikuwa naye hapa nikisikiza.
tusha agree ni cloud chasing hiyo.
Ah, okay, we Cloud Chasing tushamalizana.
Sasa point ya kwanza ni niko na mara mbili like Brand yenye amemake, like venye ameportray politics zake in a way that ni direction. Juu sasa huyu jamaa zile point alikuwa na raise hapo, alitry as much as possible ku avoid political conversation.
Story ya politics.
Juu sasa kwani akina Leto alikuwa ameenda huko kutafuta nini?
Kwani mimi nilikuwa nakaa hapa na ngoja nini?
Si ni maneno.
Si ndio hiyo?
Sasa like sasa yeye akaamua nyinyi mmenitafuta na mnipati akaenda. Kwani aliamua kuongelelea nini? Achievements.
Achievements zake.
The far we've gone.
Like hiyo speech ilikuwa ina bomb mpaka watu walikuwa wanamcommentia acha kutuwastia time. Juu jamaa, lakini
Tuambie uko pande gani. Sasa hata penye nilijam ni venye aliulizwa like terms, like wako like terms zenye wako nazo na mkuu, like akaamua kusema si hata hatubongangi, as in the last ni kitambo sana.
Oktoba, kutoka Oktoba hawajaibonga.
Na sasa kisa in short kitu huyu jamaa alikuwa anasema like ni kugonga lakini agongi, like anasema mi siko hii mtaa.
Ana attack lakini bado anarudi nyuma.
Like hataki ku attack directly.
Na sio ni mtu asijui
Na by the time aliamka asubuhi kumake speech, yeye mwenyewe anajua alichujwa na mkuu.
si anajua.
So hiyo speech yake akimake alikuwa anataka kudiss mkuu. Basi alikuwa anamdiss ile design ya sina mbaya mbaya. Basi sasa hata unajua ako na mbaya mbaya.
Kwani hakuulizwa kuhusu betrayal? Okay, kuna msee alimuuliza aje hii swali, huyu msee ni msharp eh. Unajua alitoa alimuuliza direct story ya Chapo.
Sasa
Na ile kicheko alicheka.
na sasa alitoa limbamba hiyo interview.
Bana Dende alitupiga 10-0 mazee. Juu Dende ni msee mwenye amekuzungusha.
Na sasa Banga kwani anaongeanga?
Ndio nakushow hiyo speech ya Dende leo ilikuwa kama kukulana na CD. Unacheki? Yaani msee anakupea lakini labda utamu anaenda nayo mazee juu haiko akwambii kitu yoyote.
Utamu utamu anaenda nayo.
Aya, Dende alikuja akasema aje that yeye amekuwa akisoma kujihusu. Wapi? Kwa magazeti.
Kama sisi wenye tunamsoma.
Akijisoma kwa magazeti, kwani Dende akupinduka akatuonyesha ati my books?
Jesus.
Si alikuwa anakojolea Atandi, akisema mpaka Atandi lazima atahave kumatch ile capability niko nayo.
Wewe ulisikia venye alisema ati after alipata hiyo position alienda shule ngapi?
KU na KU hakuna masomo, atuambie alikuwa ameendea nini huko.
UN.
Si hapa sasa UN kuna masomo.
Kwani sasa Ndede si mtu nimeona akiwa class anafunza wenzake pale mbele na marker pen.
The, acha watu wa UN wasikie hujaweka the. Hiyo si alisema ilikuwa January date 4.
Cloud chasing. Hadi nimemwona mara mbili akifanya hiyo shughuli ya kwenda shule.
Aya. Dende kwani hakukuja akasema that yeye hata afanyangi benchmarking, watu hawakujangi benchmarking kwake. Like kinataka kujiweka down to earth lakini kinazoza. Ati tunafanyanga pia tu pia. Sasa Dende anaweza learn nini kwa MP mwenye ako place kama Baringo kwenye hakuna madaru?
Wanga mbaya.
Wache sioni kwa kojolea tu ile live and direct.
Banga ati sasa wewe Dende wanasema ati ulikuwa unajiwekea pesa. Sasa wewe unasema aje? Ati I don't take that line of politics.
Ati that is not my brand of politics. I don't answer evil with evil. But ushiona Dende akiwa on fire time ya campaigns.
Jesus. Sijamcheki mimi. Siku as in nimetry kutafuta hizo vitu zake like akizoza.
He he he. Sasa nikuulize saa hizi best soldier, aitangwa ni best foot soldier wa Gachagua Mount Kenya nani?
Salale. Nini Nyandarua finest.
Methu. Sasa usikii Dende fireworks. Sasa usikii Methu akiambiwa anapigana na Dende.
Huwa mbaya, anamwosha asubuhi.
Ya, Dende ni msharp. Na Dende bado ikikam kubonga, like anafungua mdomo unasikia kitu yenye.
So anakuwa ni wale wase wamemedi lakini ile time watabonga.
Unaona hadi Kimani Ichung'wah mahali penye Kimani Ichung'wah amekaa.
Hawezani na Dende. Ashaanza kutense.
Usikii saa Kimani Ichung'wah versus Dende. Kimani Ichung'wah kwanza before amke ajipake lipstick, aangalie kama dimples bado ziko, usikii saa Dende akomboka hiyo time. Wacheki, Dende alishaamka maumau. Kwani Kimani Ichung'wah ni maumau gani?
Wewe mbaya.
Hakuna maumau hapo hivyo.
Ati that is not my brand of politics.
So in the soonest days, si site ko March date 18 ama 19, 18, si ndio?
18
Gachagua anafaa kulaunch chama lini?
May.
May. So tuko na mwezi moja. Kwani Gachagua, Dende hatatokea hiyo launch?
Mimi hata nilikuwa nauliza hii si kutupanga juu saa anajua mwenzake chama ina launch hii time, so ni akuje asafishe rada like ajitoe kabisa.
Dende usikii kitu yenye aliogopa kusema, ni ndio kitu amekasirisha watu nayo ni staki stories za Ruto.
Nipe
Unajua aliulizwa aje kama amekuwa betrayed?
akasema
Akasema, okay, mwenye alimuuliza, si unaona watu walijaribu kumsukuma lakini walishindwa. Akasema aje, aliulizwa, sikia vile swali lilikuja, usikie sasa huyu ni mtu mshape. Alimuuliza, now that you campaigned for this regime, hiyo si ameshaguza political yenye Dende alisema haongelelei.
regime this Kenya Kwanza coalition. Alisema leo it's not about political.
Do you feel betrayed now that wamekutoka kwa budget committee? Una get hiyo swali, sorry, political na bado budget.
Ni budget.
Dende hakujibu lakini alisema I am also human.
Uongo mbaya.
Sasa I am also human si hapo kilikuwa kishasemaje?
Nisha catch my feelings.
Mshaka my feelings. Juu anasema hata hajaipigiwa tenje. Kuambiwa hata kuna mahali unakosea we mzee. Kwani hakuulizwa ati kama anachujwa juu ya politics?
I will not talk about politics today because the media will dilute my speech about. Kwani sisi unadhani tungekuja kuongea stories zake za budget? Sisi tungekuja kwa
Headline, headline.
Ruto is not a good man. Unakumbuka ile siku yenye nani Gachagua alikuwa anatoka Hosi? Ruto is vicious. Kwani Citizens wameweka breaking news?
He wanted me dead.
Gachagua now kwani jana nani ya kusema ameandikia mpaka wasee barua Gachagua, ile interview alikuwa anafanya na wasee wa Mount Kenya.
Yeah.
Si alisema ashaandikia wasee wa Mount Kenya barua, ni vile itachomoka siku yenye ile regime. Sikia clout chasing. Siku yenye ile regime itaweza kumgenyesha, ati ndio ile siku yenye hiyo barua itachomoka yenye ameandikia wasee wa Mount Kenya kuambia vile wanafaa kuproceed. Yaani Dende anatuchukua ni kama sisi watu, sikia ati Dende Gachagua vile ati watoto wanaachiangwa will.
Gachagua.
Ati nikienda utafanya nimeachia huyu, nimeachia huyu na nimeachia huyu.
Napata.
Cheki msee kama Ndindi Nyoro kitu anafaa afanye tu, although ashajitokeza ni ile tu saa kusema
Ni ile asemi like, but sasa kama ni msee mjanja, hiyo interview ilisha like by the time alikuwa anamaliza ulikuwa unajua like anasema nini. Si una get?
basi sasa yeye anasema kitu moja with very very many words.
Anazunguka game.
Like wordings.
But sasa point ni nishatoka like hatuko na Ruto.
Nishatoka Ruto juu amenitoka
But sasa most likely na join wenza
wenzake. Na hebu naulize nyinyi wazee, is it fair for mtu kutumwa bunge alafu aende ana abstain kwa vitu kadhaa? For example, kitu kama ya Gachagua ali abstain finance bill, alivote?
ali abstain. Yeah.
Hakuvote, ndio?
I think unajua sasa shida yake ni gani?
Hakuvote.
Kwani hata anatokeanga mtaa hiyo hiyo like hiyo siku hizo mashughuli.
Sasa si nakwambia aje, sio ni kukua unfair kwa watu wa Kiharu. Juu watu wa Kiharu si wamechagua watu wa Kiharu, kwani hiyo siku hawana say Gachagua akitolewa? Si wanasema asitolewe ama atolewe?
I was your fan until you mentioned the nini Kiharu.
Achana hawa watu wa wasiafan.
But point ni huo msee afanyangi fit like hivyo kutoka hawa si wajua anafaa anakuja voice yake inakuwa hard.
MPs wa afai ku abstain, si ndio?
Kwani hakusema anarudi kwa ground, si unajibu ndo anaanzanga.
Ndarudi kwa ground kwenda kusikia kitu yenye watu wanasema.
Atijua hata siku anatokea hizo mamitaa like nikiwa kwa budget sasa hata si unajua kama kwani
Hey, ile party ya sister yake.
ati hata sijakuwa nikienda mtaani
Sasa usikie leo Dende ule mtu mwenye hakuwatch hiyo speech. Uanga sikram we. Uwa sikram mzee, naandika kidogo we.
town
Bara town kwani hata ni usankasi wanasoma teleprompter. Hawezi cram hizi vitu zote mzee.
ni mingi
Hii ni A4 books juu ni 120 pages. Nimwapigie udaku miezi 3 imemaliza books kadhaa. Siwezi cram. Lazima tuandike, si ndio?
bana jo.
Might be a mole. We, na huku tunaongeanga Kiswahili please. Might be a mole of nani Ruto.
Amri jeshi.
So ikuwe ati Ruto ndiye amemtuma saidi ya Gachagua. But unajua politics ni kipindi, kila kitu ni possible.
Inakuanga tu ni dirty game.
Ni that game. So mpaka leo ile speech yenye alikuwa amekuja kubonga ni nini?
Labda hata ni
But mimi na feel ako unfair kama anaweza kosa kwenda kurepresent watu wa mtaa yake parliament, na hata hakuna MP yeyote mwenye anafaa kuabstain kwa anything.
parliament. Wana vote na sasa una vote kulingana na ground.
MPs wanafaa wana vote. Big up mzee.
Na si kulingana na venye wana feel.
Na si ati kulingana vile wana feel, kulingana vile watu wao.
Venye na sasa inafaa inamaanisha kama voting ni next week kama Tuesday, hii wiki yote anafaa kuwa ground akisikiza like wase na si ground uende town moja like usikize hao. Toka hapo enda pale enda pale like zunguka constituency yako mzima so that by the time unakuja next week Tuesday in the house unakuja kumake a decision ya wasee wa ground.
Jeff, hebu nikuulize. Haya.
As much as uko na reservations zako wewe mwenyewe kama MP, kwanza sikiza watu wa ground.
We, unajua the moment ulikuwa MP, uliacha kuthink for MP.
Ndio sasa tukikama hata ukiguzia main points, mtu kama Kururia, do you think alivotingi kulingana na ground yake? Juu sasa acha tukue na as much as kuna ma feelings kwa hiyo shughuli like wasee wake walikuwa wanasema aje hiyo time.
Wase wa Kururia si walikuwa wanasema vile watu wengi wanasema. For example, kama ni Gachagua asiende, kama ni finance bill idunde.
Asiende ya anguke.
Lakini sasa hebu nikuulize, what kind of thinking do we have ati ma MPs wetu wanasema na support Ruto juu ya maendeleo? What the fuck? Na Budget and Appropriations Committee ina set aside budget ya kila nini na mpaka inaenda National Treasury wana discuss kwa bunge.
So whether unamsupport umsupport, unafaa upate hizo do.
Whether unamsupport ama haumsupport.
Banga kwa nini ile time wasee wazimi wako wanamsupport wako wanapata hizo ma CDF ma hizo ma finance walikuwa wanazipata.
Kwani Salasya hata hajaishingi kusupport hizi vitu za mabazenga.
Basa yeye si upata hizo do.
Na si anazipata na anapiga mboka yake.
So hawa ni si ndio wanatuchezanga tu hivi.
Ama MPs watu wachiishe upuuzi juu whatever wanasema ni upuuzi. Ati mimi na follow Ruto. Kwani Ruto ndiye anapeana hizi do? Hizi do hata Ruto hazimfikii. Okay, zinamfikia. Like hiyo process
Okay, point ni like unaweza zoza like hizi do unafaa nipate, si una get?
either uko ndani. Kwanza unajua hakuna kitu mbaya kama kukua wewe ni MP.
Like wewe si nominated. Unajua ukikuwa nominated ndio lazima
Tunataka kufanya bdo.
but sasa wewe kama CMP nominated unazoza.
Unaweza have a say. Kwa sasa mtu kama Karauri si alikuwa independent. Sasa ana nani anafaa mwambie shit?
Hakuna mtu anafaa kuambia shit.
Si anafaa na make up decisions zenye like ana feel wase wa Kasarani wanataka.
Lakini Kururia ukimuuliza mbona, okay, Kururia ni MP wa Gatundu North. Ukiuliza Kururia ati mbona alienda akaingia kwa bunge apate maendeleo.
Ati anataka
Sasa unashangaa ni maendeleo gani anatoka kwa serikali na serikali inampatia bajeti ya kufanya maendeleo.
na pia mtaa yake iko na gavana pia anafanya maendeleo.
Si ndio? Either anazoza ama azoitwa chela dinde. Tukuje kwa Mosiria. Now, Mosiria si ni clout chaser.
Ah, unajua sawa wanaanzanga hivi kwani tukishangia Mosiria kwani Morara Kebaso alianza aje?
Hivyo hivyo ile na Vampire Diaries.
Na saizi so far amefika nini chapter gani? Si tunaona mahali anaelekea.
Si ile chapter amefika ni ya kuita jobless youths.
Eh.
Awaite Kamukunji.
Sasa kwani after that ni sianze kuzoza like okay, tunajua mahali anaelekea, si ni kweli?
Ah, unacheki hiyo Monday. Ah, okay, hata issue yangu ni hiyo Monday serikali ya William itakubali hiyo mkutano ifanyike?
Ah, watakuwa sasa hiyo haina maana, hiyo watakubali tu ifanyike. Kuna vitu zingine tu unaachia tu watu wafanye.
Kama kumekuwa na maandamano ya wase wa bandari Mombasa na hawakuifanya, na wasikia walikuwa wanaandamana kuhusu nini? Wanasema maleko yenye wako nao hawajui kitu wanawafunza, wanataka wareduciwe fees, waweze kupata attachment. Like unasikia wako na real issues. Lakini walipigwa na serikali ya William. Swali ni hii serikali ikiwa Kanairo, unajua sasa William ametumana mpaka Mombasani.
Itakubali Mombasa.
So huko ni Nairobi sasa.
Eh.
Swali ni
Kanairo atakubali.
hata Uhuru Park itafunguliwa kweli hiyo siku watu waingie?
Ah, okay, mi penye nimekaa si like sioni venye reason ya yeye kukataza hiyo mkutano juu si nyinyi mkutano mfanye shughuli yenu mwende home.
Hiyo mkutano sasa wewe uone lakini yeye anaona.
Eh.
Hiyo mkutano Morara Kebaso mbona itane on Monday?
Watu wasiende jiji hawana kazi.
Anataka kuharibu siku ya kazi. Kwani watu wakianza helter skelter hapo Uhuru Park, University Way yote huko kwa Ng'ang'a kote, like Ubazanga anataka kuleta tao into a standstill.
Jesus.
Ako na hiyo balls.
Ah, mra sidhani. Juu ndo maana nimekwambia like hata si Sunday.
Si angeka Sunday.
Mi hata sioni watu wanatokea kufanya. Okay, ukitokea amekupea kazi.
Sasa hata yeye amekupea kazi sasa ya kwenda huko.
Sasa niona juu sasa kuna mtu si atalipa fare. Sasa hata okay, maybe alikuwa anakuita gava ijue hamna kazi. So gava imejua hamna kazi.
Kwani gava ijui?
Ufanye nini?
Kwani ijui?
Wafanye nini sasa after that?
Kwani haijui?
Si una get? So mzee hata atokea hiyo mtaa, ni msitu alikuwa anataka tu kutokea like anataka tu a waste time hiyo siku. Si una get? Otherwise si ati juu sina job nitoke juu. Gava si inajua vizuri sana watu wenye hawana job hii Kenya.
Kwani Mosiria hataenda kuambiwa apunguze kelele? Wapiga kelele cheki. Usikii sasa Geoffrey Mosiria ni mwanasiasa.
Katibu wa mazingira.
Si ni ukweli? Anasemaje? Anybody looking sawa, hit DM yake. Geoffrey Mosiria ni politician na sijui ni until lini watu wake watakuja kujua that Geoffrey Mosiria ni politician, na hakuna kitu mbaya kama we kumask wase ukifanya PR. Kama leo vile nilimake ile video, wasa wananiuliza kwani hutaki tao ikuwe safi? Hautaki watu waache kunyora zi? Like Ubazenga kama ile siku alishika watu na kunyora. If angekuwa serious leo ungekuwa unaenda kutoa deki tao.
Unataka mbio.
Unatoka mbia ama unairudisha? Juu hawezi itoa because uko sure zile fines utaimposiwa.
Au utawezana nazo.
Lakini as long as atakushika na watu wake wapee chwani wakuachilie.
Clout chasing.
Ni clout chasing kama hiyo uchafu tao. Wametengeneza bins za kutosha tao. Sasa ndio ikuwe umepatikana umetupa takataka vibaya.
Napata.
Like usikia kuna mtu anakuanga na shughuli mingi kama mtu afanyi kitu yoyote. Unaona hata kwa ofisi ule mtu afanyi kazi ndio anazurura, ako kwa ile desk, ako kwa ile desk, ako sasa kuna mtu amekaa chini yako.
Ndio. Busy huyu naye anakuja kumsumbua hapa.
So huyu ako kwa ile desk, ako kwa ile desk, ako kwa ile desk, before you know it amewaste kama 2 hours akizurura kwa ofisi. Na mdosi akiangalia huyu ndiye ako kazi juu amemuona pale.
Juu hata nilikuwa nataka kucomment. Huo bazenga hiyo pia alikuwa anapiga ni jana ama ni leo hiyo ya kachupa.
Ni jana.
Hiyo chupa nadhani ingekaa hapo hata more than 30 minutes hapo penye huyo jamaa alikuwa ameangusha.
Si hata ilikuwa kwa barabara katikati.
Ndio nasema hata si story na barabara. Si kuna wasee huwa kwa hizi plastic. So si walikuwa tu wapitia hapo na waiwai. Like wachukue waende wakafanya zile mashughuli kufanya like kuuza nini hizo vitu. Si una get? So as in mi hata mama yangu inakuanga zaidi ni si apige hizi PR chini mbona wa record. As in si unacheki huo ni mzee amekaa mahali anangoja ako na kamera iko on anangoja uangushe chupa akuje like na post
What are the odds that umetupa pepa, umetupa chupa alafu kamera yake ilikuwa hapo?
town.
Like huyu jamaa hakuwaona.
Ndio nakwambia ni PR tu like Wanakuanga hivi like hakuna kazi venye tu umesema like msee hana kazi ndio ako na kazi mingi, like ndio ako na shughuli mingi.
Hebu nikuulize, wewe ukiangalia vizuri, anaweza simama wapi Kanairo? Juu Kanairo ama Kisii?
Atasema tu Nairobi kwanza.
Juu kundi amezoza.
Kwanza asimame I think MCA.
MCA kweli. MCA iko low kwake.
Kwa kweli sidhani.
Unajua MCA akitakuwa chance ya kuzoza, MP ndio iko na clout.
Ah, MP nao hatawezana juu hiyo MP nao Kanairo inakuwa ni ngori.
Tuseme MP Makadara,
Sidhani. Nani ako by the MP Makadara saa hizi?
George Aladwa.
Sasa unasikia majina zenye ziko huko.
MP Starehe. Starehe siko sure nani yako saa hizi.
Na Amos Mwago.
But Starehe si ni mpaka tao.
Singara hivyo hivyo. Mpaka CBD.
So ataweza ama ataweza?
Ah, hawezani starehe na hawezani.
So aende tu mtaani. I like Kisii.
Aya, well, mi naona kwanza atasimama MCA.
Kanairo sasa.
Kama lazima asimame Kanairo MCA, ndio saa apande through the ranks. But sasa kama itamkuia ngumu, afanye kama mwenzake Simba Arati. Aende tu huko hivyo mtaani.
Kwani Simba Arati alikuwa wapi?
Si alikuwa MP Nairobi.
Ai, MP wapi?
Sijui inakuwa ni gani constituency gani, but Simba Arati si alikuwa anafanya politics zake Nairobi.
Walai.
Kwani Kisii akienda kuwa governor kwani alikuwa ameanza huko?
Aija. Si nadhani ati kimezoza kutoka huko.
Siulize wenzetu hapa watuambie Simba Arati alikuwa nani, like MP wa wapi?
Simba Arati alikuwa nani wa wapi? Alikuwa MP wa wapi hapo hivyo kitambo? Aya, usikii mimi sijaijuanga, mimi nadhani ati.
Ah, si shughuli yake ilikuwa Kanairo. Mimi hata nilishtuka kumsikia ati ameenda kusimama Kisii. Juu saa obvious Kanairo na ingemkuia tu ni ngumu.
Lakini usikie hata kuna MCA fulani mwenye alikuwa Kayole, alitoka Kayole mpaka kama ameenda kuwa governor Mandera.
Ah,
Sikia MCA to governor Mandera.
ndio hiyo sasa.
So msee akijiamini hizi vitu anaweza pata. Bana Mosiria.
Hizi vitu ni rahisi. Kwani wewe ukitoka hapa Githurai uende Nyandarua, kwani uendi kupiga watu huko PR na unawai?
Kwa hivyo Mosiria akipanga tu kazi, but aache, okay, ama aendelee tu ni mboka.
Ah, si yako town. Na town sasa inataka mkujai.
Tawe nataka hivyo.
Eh.
Aya.
So like wase wachange like kuona ni kama kuna kitu ya maana sana na well, hiyo PR yake pia inasaidianga kidogo. Juu hata kama sasa ukipita sana chikinga haunanga struggle kutembea. Juu like kama last year tao, okay, mahawkers walikuwa na kanyanya hapa na huyu mwingine ameweka socks hapa.
Kanyaga.
Na sasa ukitembea vibaya wanazua na wewe na wao ndo wamekuja place unafaa utembee, si una get? So well, as much as ni PR iko na ka impact kidogo. Basi aache kuzifanya on camera, azifanye tu chini ya maji kama enyewe anataka kutengeneza kana.
Kaya afanye aache kuletea, aache kumurikisha. Katela anasemanga kumurikisha.
Ehe, ndio hiyo sasa.
Aya. Tukuje kwa story ya Uganda.
Nasikia huko bado watu wanazoza.
Sasa wewe unasikia aje mzee? Huko hivyo Uganda kuna mtaa inaitwa Kawempa.
Yeah.
Kawempa North. Kawempa North kuna wasee wawili walikuwa na run.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja anaitwa Farida, mwingine Arias.
Yeah.
Si mimi, ni hao wanamuita hivyo. Arias.
Eh,
Sasa Farida ako kwa chama ya Museveni inaitwa aje? NRM, National Resistance Movement.
Jesus.
Alafu huu mwingine Arias ako kwa chama ya Bobi Wine inaitwa NUP. I think ni National Unity Party. Kitu kaa hiyo. Hebu mtuambie NUP inamaanisha aje. Sasa kwa hiyo NUP na kwa hii NRM, sasa kwani unadhani gani aliwin?
Mwenzetu msanii.
Si ndio? Aliwin na 17,000 votes, mwenzake 8K. Sasa story iko hapo. Penye story iko ni penye ujue chama ya Museveni imelose.
So Sam Kuku.
Dalili ya mvua.
Hey, usikiza ni mawingu.
Sasa unasikia Museveni hata saa hiyo si issue yake. Issue yake ni ati kumeishi kukuwa na electoral malpractices kutoka lini?
Yeah.
1961. Yaani yeye anasema ati shida ya Uganda ni elections. Yeye hata hajioni kama yeye ni shida ya Uganda.
Shida ya huko ni elections.
Kwani hajakuja akasema, si ndio hizi hapa, acha nikuonyeshe. Si ndio hizi? Alikuwa anasema ati kumekuwa na long history ya electoral frauds. Kwani hajasema watu wakuwa na vote na biometrics?
Hiyo si ni town.
Ati simply because kuna mtu alipatikana na 18 ballot papers. Lakini 18 ballot papers wewe si ni mboka. Wacheki. So Bazenga ameambia aje hii chama tupatane wapi? Kwa koti tuna to discuss hizi vitu because nyinyi hakuna vile mlitushinda. Amekuwa anasema that si wali destruct mpaka ma boxes.
Eh,
Kwani hawajasema ati results alteration? Sasa hujafika mahali penye anasema ati mpaka kuna boxes zenye zilifichwa. Like wase wataki zihesabiwe na uko kwenye wataki zihesabiwe ndio kwake kwenye anaona yeye alifaa kuwin.
ndio kwao sasa. Ah, huko ndio alifaa shindie.
Kwanza hawa sasa wanakuanga na election ya president kweli?
Then
Ama wana voting tu kutoka hapo. Unajua na vile mademo wanaoganga kutoka kwa kichwa kwenda nini?
juu saa makeup alishapaka. Ah, usikii sasa
Museveni haziachilia. Ushiona mademu vile wanaoganga kutoka hapa kwenda juu.
hawezi. Eh,
Sa elections za hiyo mtaani kutoka hapa kwenda chini like ase hakuna ati cha nini ama nini.
huko inakuanga si kama venye nilikwambia Rwanda si last year alikuwa na election. Wewe hata ulikuwa unajua Rwanda wako na election wewe?
Mimi hata sio ulikuwa unaniambia.
Si ndio nakwambia kwani Bazenga ako ina 97% like
90, do you know what it means kuwin na 97%? Landslide, hata hiyo si landslide.
Si nakwambia like sasa as in umeamka asubuhi ukiwa rais, umelala ukiwa as in hata nika kuna na sasa unashangaa ukienda kwa budget elections kwa kutumia 40 billion kama Kenya. Uniambie sasa 40 billion ya kufanya kazi gani?
Kama ako sure tu ata win. So yeye ana pocket 30 billion, wanakula 10 M kwa hiyo 10 billion kwa hiyo elections.
Wanagawana sasa.
So kama our 3% wenye, so unajua msee mmoja apate 97%, watu watatu washikanie 3%.
Si I think walikuwa mbogi, sijui ni watatu ama ni wanne.
So kuna mwenye alienda mtaani na 0 point.
Hata sidhani ni moja. I think ni juu saa mwenye alipata hii maybe hata tuseme 2 point something ni mwenye alikuwa the closest competitor sasa.
Guy, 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 guy. Unajua 97% hapo hata hakuna haja kufanya elections.
Ni gani ya nini sasa?
Si hata nchi inafai kuambia hata hiyo pesa tu tuweke juu because wewe unaona kama day fulani nikiwa Kagumo High School, tulikuwa tunafanyanga elections za presidency na kuna bazenga aliwin hiyo design kama nani, kama huyo nani, Kagame.
Tutumie mahali ingine. Kagame.
Sasa the reason aliwin hiyo design ni kwa sababu walikuwa na vie only watu wawili.
So like
Huyu mmoja alikuwa organic, like wase wanampenda ile ukweli. Ule mwingine alikuwa administration based wa kupandwa.
oh, alikuwa kupandwa.
Kwani nani aliwin?
Si huyu mwenye si wa kupandwa, huyu wa watu. Lakini sasa declaration.
Kwani wewe ukusikia tuliambiwa aje ati management ya shule imeogopa ati huyu anaweza lead maandamano juu akisema fua.
Na mi hata ndio maana nilikuwa najam na hizo ma elections za shule juu sasa walikuwa washajua nani anapea.
Hizo ma elections za shule zilikuwa za upuzi, si ndio?
Juu walikuwa wanajua anapea nani.
Hebu mtuambie mlikuwa high school gani? Mtuambie mlikuwa high school gani na kama kulikuwa na hiyo upuzi ya mtu ana vote, mnaenda elections mkijuanga mtaibiwa, so unashangaa hata hizi election.
Yeah. Ni za kazi gani?
Kwani sisi mpaka hatukuwa na presidential debate? Unacheki? Na ule mse mwenye mnajua kabisa yeye ndio mnataka atanyimwa.
Atanyimwa.
Na mara mingi unajua hivyo ndio vile mashule zinaandamananga.
Si zinaanzanga hivyo.
Alafu unaanza kupata walimu wakisema oh, cases of indiscipline, indiscipline, na mwalimu mwenyewe ako hapa nje saa hizi akicomplain vile serikali like haifanyi justice yeye pia, unacheki.
Na nyinyi haimpei mshahara.
So but hizi vitu ni story ya karma ama ni nini, but ukiangalia wase kama wa Uganda, tuseme hata Museveni saa hizi alale maski mtege akose kuamka, he, kofia ya 600 700 au kachie kofia ya 600 700, aya alale akose kuamka.
Aniwachie walai.
Muhoozi akiamka kesho, kwani nasema nini?
Atasema nini?
Si anaingia hapo hivyo hiyo State House yao inaitangwa aje
Uganda House.
hiyo, anaenda huko hivyo Uganda House yao na anazoza, ana make press conference, anasema tunaanza upya.
Mzee amerest.
Kwani huyu si kijana mdogo?
Sina sasa anakuja aseme mzee amerest. Unajua sasa hata wananga ma feelings ati mzee amededi, like mzee amerest.
Ah. Si ni mboka mboka. Unajua kuna level ingine ukifika hakuna chama feelings. Kama for example, I think hata nishaikuwa nakwambia, unapata zile maishu zenye sisi watu wenye hatuna pesa tuko nazo na zenye watu wako na pesa wako nazo.
Hazina ziandamani.
Siwache baba ya maskini akufe watalia mpaka wagaragare wote kwa mazishi. But ukienda mazishi za watu wameomoka ni
Ama ni jokes wanapiga za venye mzee alikuwa.
like hata hawana ngori. Kama mazishi ya Chebukati uliona vile haikuwa na ngori.
Na hata Jesus.
Lakini hizi mazishi zingine huko hivyo like wase mpaka wakulia wanahayariwa. Ndio mazishi kuwe na intensity bana, unacheki ile watu wamelia ile vizuri. Disco matanga miezi 3 mfululizo.
Jesus. Juu sasa nasikianga
Kama Jules alikaa sana kabla azikwe.
I think ilikuwa wiki 3.
He. Na matajiri unajua hiyo ni shughuli wanapiga mbio mbio. Kama hakuna mambo ya postmortem. Si ni mbio mbio kama ameingia shughuli zingine kugawana mali ya mzazi.
Bana jo.
Mazee, so ukiangalia bana huyo country ya Uganda, I think ase hizo systems zao zitawadinya dinya kidogo.
Juu sasa unajua hata ni ngori. Juu sasa unajua oh Bazenga the moment ashaanza hivyo.
Ati nilikuwa candidate ya huyo alikuwa candidate siku ya election, siku ya wiki ya elections akapigwa suspension ya wiki 2.
Yes, inafaa hivyo tamu.
By the time anakuja anapata new regime in place. Na utapata huyu Bazenga most likely ndiye alikuwa people's president.
I mean, na get.
Wacheki.
Na sina kwanga hivyo.
So mbona na wakingi hivyo? Kama saa vile baba tunamwitanga people's president, naye hajapewa suspension. Nani anakosanga aje queen basi?
Si hiyo sasa ni mchezo tena ya huko juu. Sasa yeye akikosa kucheza kazi zake vizuri.
Ataona siku mrefu.
Si ndio hiyo sasa. Na si ataona anaonanga.
Na ukiangalia sisi watu kama Uganda, tutairudi tu slide mpaka penye watu wa Kenya, tutai slide mpaka penye Uganda wako.
Hatuwezi rudi nyuma.
Uko sure?
Hatuwezi rudi hiyo design.
Unajua kurudi si ati tunaamka kesho kama tumerudi. Ni tuamke kesho.
Gradually.
Ndio nakwambia tuamke kesho, SHA haifanyi, amri jeshi hataki kusikia. Tuamke kesho, funding model haifanyi.
MPs wanaongea.
MPC ni makofi. Hallelujah. Kwani hawaitangwi worship team?
Wanga baya.
Uamke kesho, Abductions zinaendelea. Hakuna msa like hautaamka kesho upate ati amri jeshi amekuchukulia mkali.
Pole pole tu hivyo.
Ni pole pole before sa you realize uko in deep shit. Unajua hivyo ndio vile wasee wa mihadarati wanakuanga. Acha sana nikupigie story kama msee amezitumia. Unaamkanga leo unasema ndawacha. Unawacha, unakosa, unawacha kuacha. Unatumia. Kesho before you know it uko deep into it vile mpaka kujitoa.
Hawezi jitoa. Ishakuwa ni ngori.
Kama penye amri jeshi yako saa hizi ndio tumchuje, lazima wase kadhaa wagenye. Sasa Uganda si wataua nchi mzima. Na ndio maana mpaka sasa watu wa Uganda wanakuanga tu wametulia, wamesema hata tudinywe.
Na tumedi.
Tuishi maisha yetu vizuri because huu bazenga kwani watu wa Uganda sijakuonyesha.
Haezi toka. Ah, kwani sasa wewe unasema nini?
Oh. Kwani watu wa Uganda hawaja surrender like wamesurrender like wameachia huyu bazenga.
Eh.
Sasa ile court case yenye Museveni anapeleka, kwani atawin ama atawin?
Siwezi kwani hata itamaliza miezi 2? Si ni mbio mbaya wiki moja.
Si atawin? Eh. Na ukuje sasa upate that huyu bazenga wake ndiye ameingia kwa hiyo kiti. But hiyo inafanya ambie nini watu wa Uganda kama Bobi Wine anaweza win hizo election? Juu sasa basically ni Bobi Wine walivotia juu ni chama yake.
Si inawaambia wajipange by the time inafika next election kila msee akuwe na voters card. Changamke.
Na ndio maana Bazenga ameanza wasiwasi.
Si ukiona mawingu kidogo na sasa
Wajua ni mvua. Unajua mimi nikiona mawingu najua nimefika ushago.
unatafuta gumboots na mwavuli.
Unajitayarisha.
Eh.
Juu sasa kumaanisha Bobi Wine wa Uganda wako na election next lini?
Hey, safari ndefu.
Si wanakuanga nazo. Si Bobi Wine anaona
Ndio nasema like I think ilikuwa 2022 ama 2023 election wamekuwa nayo latest.
Kwani hiyo cycle yao inakuanga ya miaka ngapi?
I think bado ni tano.
Yo, Uganda walifanya election lini mwisho? Hello hello, ni aje? Uganda walifanya election mwisho lini? Acha watu waambiange.
22 ama 2023 hapo hivyo.
Aya, tukuje story ya Nduta.
Hey, nasikia bado mambo imechemka.
We, Nduta, hebu nani anaweza kuwa na updates za Nduta by now? Sojo Wagatondo, ni aje mzee? Nani anaweza kuwa na updates za Nduta by now? Juu mimi naye sina kabisa. Nduta hujui kama ako uhai.
Ama Aligenya.
Sasa hujasikianga leo kuna dem fulani mwenye ako Saudi Jeff, acha nikupigie story. Kwani huyu dem hajashikanisha akina Rish Kamunge?
Ah, mimi nilikuwa nimeona hiyo story
Sababu unajua hizo mimi siwezi piga za jaba. Sasa tunazibonga hapa juu ni vitu ziko kwa mneti already.
na nikasikia na yeye aliswitch nini comment section off.
Hata nilikuwa nataka kuuliza kwani unaweza comment kwa video zake. Sasa ati kumbe Rish wale madem anatafutanga ndio anawashikanishanga na hizi mabiz.
Ni hao.
Sasa anasema ati huyo nani ati ni watu watatu. Alisema kuna Jane Mwangi, kuna John Macharia, kuna Lilian na kuna Lilian na kuna Rish.
Fish.
Sasa ati unacheki pale hivyo sasa hujuita. Okay, wewe unajua tao. Unacheki OTC, kuna Equity Bank inakuanga hapo hivyo na Quickmart. Opposite ati walifanyanga mkutano wakafanya okay, Jane hizi cocaine unajua destination ni wapi? America. Jane na ni msapere he. Lakini wasisi wanajituma.
Town. Hey, we, kupata opportunity unakimbia nayo.
Guy. Msee anauza mihadarati.
Kutoka Kenya anaziuzia akiwa Kenya lakini anauza majuu. Na si majuu, oh, Marekani.
America.
Wangabaya.
Kama Vietnam tunasema ni ngori, America hata wangekuwa wanatusikiza kweli.
We, kwani hata wangetuambia kenye imefanyika? Si mngekuwa mnatafuta Nduta mpati.
Juu kama saizi ako Vietnam na hatumpati.
Amerika.
Na akiulizwa Nduta anasema aje?
Sasa Trump akuwe ndio tena rais. Trump si anakupiga bare na hakuna kitu mnaweza do.
Trump ni mziba na Trump si kwani si ana make press conference anasema fuck those Kenyans.
Na alije
We have to follow our laws.
wangabaya.
Na kwani hata wame execute ikiwezekana on live TV. Ili iwe funzo.
Na iwe funzo kwa wenzake.
We usikii sasa, hebu guess ati sijui 2 kg ya cocaine ati ni kama 27 million ama sijui ni ngapi.
Ah, sio kitu kidogo hata ukiwa hapa kwa kucha si inakuanga pesa mingi sana.
Acha tuulize watu wetu. We wazee, mnatumianga cocaine? Usikii cocaine nayo ni ngori, mimi hata siwezi taka kujaribu. Fuck.
But sasa sikia wako so wanakuwa ndio maana nani Abdul Swamad anakuwa amejam na wasi wenye uza hizo madawa.
Juu ni maganji mingi ama like zinafanya wase mambo yao ikuwe mbaya.
Si unaririma mbaya. Kwani wewe ukienda Costo
Kwani unangi watu wa Coast unapatanga mtu amekaa hivi, wadhani ako miondoko, kumbe bazenga.
ana medi.
Anainama anakusalia kwenye ini bila kusimama. Mazee cocaine ni ngori.
Na zile zenye wao hujiweka huku kujidunga.
Hizo pia ni cocaine.
Si hizo ni mahero like hizo si ni unga, kwani unga jina unga inatokanga wapi? Si inatokanga Costo.
Anasema like hiyo unga cocaine inatumiwa aje?
I think bado ni
We, hatufanye drug education, tuko stories.
like I think ni injection na kusniff.
Okay, kusniff najua ile ya kufunga mapua naonanga.
Mtu unaamka hivi kama umeanguka.
Kuchemua.
Oh. Hey, unaweza jaribu hiyo kitu.
Sasa wewe mimi nimeshindwa na vitu kidogo sasa.
Basic kigode tu kimekushinda kuwasha. Sasa nikuletee cocaine Mungu wangu Yesu utachizi.
Jesus. Sasa mimi natoka mbio sasa ile.
Hebu mse mwenye ashaitumianga cocaine atuambie kutumia cocaine mazee.
Ah, hizo madress juu kwa maana. That's una place ka Vietnam hawataki jokes. Sina kwambia well sijui Abdul Samad. Sasa shida ya na jamii na mori wake ndio.
We, Morio mgani? Morio mgani?
Kwani mimi si ako na morio wengi.
Oh.
Si ako na morio wengi.
Mimi nataka uniambie ni Morio mgani huyo?
Ah, mimi simjui hata mimi najua tu ni mori wake, sasa simjui jina.
Mzee ndacheza hiyo ngoma.
Sasa labda hawa watuambie sasa.
Mi huanga very bad.
But sasa like kina jamii juu hizo madress juu haribu hiyo hao watu hiyo mtaa.
Aya, sasa
Juu unapata mzee hakuna kitu anaweza fanya kama azazi. Na akiziwai anazima.
aya, turudi sasa kwa Mike Sonko. Mike Sonko kumekuwa na fununu that ako Vietnam.
Achana na Mike Sonko kwanza, tumalize na akina Rish.
Okay, sa oh.
Walipiga mkutano pale OTC.
Oh, walipiga mkutano pale OTC. Sasa hii ni ile demo mwenye ako Saudia sasa. Kwani hiyo mkutano nani hakuwa? Nduta. Kwani hawaja discuss vile mpaka watagawana down payment 160K. Hiyo sasa ni pocket money yake ya kwenda. So Nduta kwa history ya udem wa Saudi si ati hayuko rada.
Anajua kenye ilikuwa ina happen.
Udem sasa ana expose like si yeye peke yake.
Ni watu wengi wanatumiwa hiyo design.
Ni wa...
Basi unajua msee akiwa desperate, msee anakupea 160.
Like si hivyo, si ati watu wengine wanatumia hiyo design. Like wenye wako kwa hiyo mbogi pia hawa washikwi.
Oh, so wale wenye wanashikwa na mfuko wao ndio wako kwa ngori.
Na hiyo sasa ni nani? Nduta.
Nduta, akina Rish bado wako off.
Sasa okay, Mike Sonko, acha tuache hiyo story imeishia hapo. Mike Sonko leo alikuwa anasema aje?
Hebu nikuulize wewe mahali umekaa before hata tuende kwa Mike Sonko. Ukishasikiza hiyo story hiyo demo wa Saudi venye anasema like Nduta yeye ndio alikuwa kama delivery person. Na wewe mwenyewe ukiangalia Nduta na uone hata venye anakaa na hata wenzake like masista zake na place like anatoka, wewe unaelewa tu ile situation iko hiyo mtaa. So akipewa 160 kama pocket money, wewe unafikiria akili yake ilikuwa inamwambia nini?
Nduta si mtu alikuwa anafaa kukua na almost 10M kwa hiyo mradi.
Ndio nakwambia sasa like akijua place ametoka hapa ashapewa 160K, like hiyo ni pocket money.
But Jeff, unajua Jeff, eh? In as much as pia life ni ngumu. Tuongee tu kweli Jeff. Life ni ngumu, si ndio? Saizi ukienda Thika Road, uvuke, most likely utabondo, unacheki? Juu life ni ngumu, si ndio? Lakini consequences.
Tumia tu bridge.
So unajua pengine huu dem Nduta alifunga macho
Sasa maacha nijaribu hii.
na ndio akina Rish sasa pengine vile inasemekana walimtumi na maisha that ni kitu yenye wanafanyanga. Unajua sasa kitu yenye inafanya watu wekelee Rish story sana ni kwa sababu yeye anapelekanga madem.
Vietnam.
Mayolo Vietnam huko wewe ashakupeleka. Wewe hata si dem. Like anapelekanga madem Mayolo.
Tunaona hiyo story.
Ndio maana saizi mpaka kamefunga comment section yake. Na
But nasikianga hata hao maagent wote wa kupeleka wasee huko majuu. Before uende, as in you kwa ni good like before upate msee mwenye unaweza trust na akupeleke na ikuwe fiti. Usikize utakuwa umezunguka.
Kwani Rish hata kitu yenye inafanya wase wameweke kwa hii story sana. Kwani ni mara ya kwanza yenye Rish anakuwa controversial?
Mbona si hata kuna time fulani last year alikuwa na scandal kama hiyo. Wewe si kama hiyo but sasa kupeleka msee huko na Kenya alikuwa anampeleka kudua haikuwork.
So okay. Okay, na mbona yeye ukiangalia mbona anaweza kuwa amezibia watu comment section?
Ah, sasa unajua pia Wakenya hata si kwa si unajua tu comments zenye zinakuanga hiyo mtaa like mi kuye kufunga as much as alikuwa kwa hii mradi ama hakuwa kufunga naweza muelewa mbona ameifunga.
Like wase watamuattack sana ama? Aya, na ukiangalia vizuri.
Juu saa Wakenya tukiamua kwenda like kwa matope si uenda chini like tunacheza venye hivyo inakaa.
Na ukiangalia vizuri, atawahi simama tena like aanze kupeleka mademu Mayolo tena. But unajua times huanga
Kwani last year hakusimama tena?
But ni ngori.
Ni ngori but kwani last year hakusimama? Si hata hiyo last year si amepeleka msee na amemtoka.
Na sasa kwani
Msee anasema basi mimi nirudisheni Kenya, acha nini hata na kazi nirudisheni. Kwani wanasikia simu?
sasa ndio nakwambia sasa ujue sasa ita take a different turn. Wakati Nduta atagenya.
Atagenya.
So kuna any person mwenye ako na kichwa mzuri ataamini udem ampeleke Mayolo.
Mi kulingana na venye najuanga mademu ama wase huenda Mayolo venye like wanakuanga wameambiwa
Na unajua Jeff, acha endelea nichukue kikombe.
ni rahisi sana, ni rahisi sana upate like wakikubali kwenda juu ile squad wanakuanga ameweka kwa hiyo maneno yao, usikiza hata wewe mwenyewe ukisikia tu hivyo.
Na unajua sasa Acha nikwambie Jeff. Unajua mahali shida kubwa hii kujia ni wapi? Unaona kama sisi tuko Kanairo, si ndio? Mademu wengi wenye wako Gulf na wataniambia kama wananiwatch hapa. Hebu waulize Kama washaikam Kanairo. Mademu wengi ni waocha.
Si ndio nakwambia sasa like wakipata hiyo information.
So msee ametoka Shamakhokho direct, hata hajakana like sikia hii story Jeff. Mtu ako Shamakhokho, Shinyalu, Funyula. Amesikia Saudi kuna mboka, ashakuja Nairobi, ulimleta. Kwani mimi sikuwa Kagumo na bazi anaitwa Carl Peters Otieno, big up, sidhani kama ako hapa, but kama ako hapa ni sawa. Huyo Carl Peters amezaliwa Busia, ameishi hizo side za Busia, akakuja Kagumo.
Nakupata.
So ujue kuna vile unatoka Busia mpaka Kagumo, sijui aje. Juu si utoke Busia, iko utoke Busia ukuje Nakuru. Si ndio route? Utoke Nakuru kuje Nyeri.
Sasa kama mimi nilikuwa natoka Kanairo, Kisumu, Maseno direct, as in direct. Sasa kuwa na hizo stories za kuzunguka sana.
But sasa wewe uko na bahati, like wewe unaweza sema umekanyanga.
Mimi nilikuwa napitia Kanairo.
Kwani after tumetoka Kagumo, Carl Peters hajachagua campus za Nairobi, Kusps, Kisii University.
Si. So hiyo ni mtu na Nairobi.
Sasa Carl Peters alikuja Nairobi akiwa miaka 22. Kwani ni mchezo? Siulize si wenye ni waocha walikuja Nairobi akiwa miaka ngapi? So ujue mademu wengi wenye kosha mahoho, hawaje wanakuja Nairobi siku ya kwenda.
Gulf.
Unacheki. So dem amekuja, hajui anything kuhusu Nairobi, anaenda direct.
Yeye ameambiwa tu kazi na ni kazi ya ndege
So ni msemo, unaona kama uko Kanairo saa hizi, wewe kama Kanairo si imekuchanua vitu kama hii kama hii hata wewe ungefanyia mlanga.
mingi.
Yaani wa mlanga.
Ni wa Mlang'a.
Unacheki. So ukiangalia dem ajui hufai kubebea mtu mzigo. Unacheki?
But hata kuna msee nilichekia alikuwa na advice watu.
Juu hayuko exposed.
Mtu hata akakwambia nishikie hii pen, ati wacha niende lu nikuje.
Sasa wewe siwache niku.
Ati nishikie hii tukipanda ndege nitachukua juu. Hii.
Kwani sasa pale Mama Lucy akuja kuwa na story fulani yenye ati kuna mama fulani mwenye alikuwa na mtoi wake, okay, wanataka kuiba mtoto. Una get your story? Sasa huyu mama ameambiwa ashikilie mtoto atoke na nje ya gate.
Nakuja. Utanipatilishia pale nje.
Kwani hiyo si kesi serious saa hizi?
Si wewe ndio tumeshika na mtoto.
Si ndio? Na huyu mtu alikuwa wa kuibiwa. Si unajua ukipewa unadhani ni wa huyu.
Ni yule
Nani?
amekuwa hapa.
Wapi?
Ndio alikuwa amevaa nguo ya black.
Wapi? We, kwani wewe umevaa nguo ya black, huyo mtoto ni wako?
Like huyo
Unacheki?
Na sasa usikia hapo huwezi jitoa. Juu sasa ako
Utajito okay. Unajua the court ndio ujitoe kwa court mzee.
beyond reasonable doubt.
Beyond kuprove haina shida, we prove ni sawa.
Beyond.
Beyond hata judge unaweza kuwa naye hapo ukipewa mtoto.
Na anajua
Kwani watu wangapi wanafungwa judge akijua hana makosa?
but hajaweza kuprove
Lakini ameshindwa kuprove beyond
reasonable doubt.
between hizo
Achana nayo.
wanga very bad. Sasa Sonko amekuwa anasema that yeye hakuenda Vietnam. Yeye amekuwa tu Kenya. Sasa Sonko jana alimit na Walami. Si umecheki hiyo picha tukiandika?
Nilicheki.
Sasa hao Walami hata ni wachinku, hata si Walami, lakini sasa sisi juu hizi kesi zina trend na Sonko asa anamwekeleanga stories za madawa na ako na wachinku na ofisi yake ni flashy. Kwani Sonko yuko Vietnam?
Jesus.
Sasa Kasaya anashangaa, mimi niko Vietnam gani? Na sasa zile madawa watu wanamwekeanga ako nazo, kwani hakutuonyesha? Acha nikufungulie, niliziandika hapa hivi. Kuna moja inaitwa na mimi mpaka nikashangaa aje, kwani matajiri huku ni nyuma sana.
Haizi kuwa huko.
Nikashangaa kwani matajiri hii ni ya dende. Matajiri hawatumii Panadol.
Ndio hapa, ndio hapa.
Ndio hii. Kuna moja inaitwa Burberry. Burberry hata si nguo. Unajua hiyo brand? Jeff, kama hujui please. Please. Hiyo ni ya Nairobi, Jeff.
Acha niwaambie.
Acha niongee, acha niongee.
Je, mbona sema mimi ni ushago juu saa mimi kwetu ni Mlang'a. Lakini mimi sio ushago ati ushago, like mimi ni mse.
Hii ni mchezo, wanaelewa.
Sina get.
Haya, tuingie detox. Kuna detox. Sasa hii Burberry ati ni ya sugar metabolism. Detox. Sasa mimi ndo niko detox ya magodi. Lakini Sonko ako detox ya sijui liver detox, sijui inasaidia nini kwa liver. Kuna Nexium. Hii sasa Nexium, hizi madawa ushaizisikia wewe?
Mimi sinazisikia na wewe.
Hata hawa si wako hapa pia niko sure hizi madawa.
Hawajazisikia mahali.
Hawajaizi opium, we, opium ni gani hiyo? Haya, kuna Nexium, hiyo ni ya heartburn. Kwani leo sijaambia Sonko anitafutie ya nini ya sukuma. Nimekula sukuma nasikia. Hiyo heartburn aniorganizie Nexium.
Unasikia hapana.
Na kwani wasee hawajasema okay, hebu nikuulize mpaka saa, acha tuongee story. Unajua leo mpaka kuna bazanga mwingine mwenye hadi alini block.
Jia.
Juu alini DM kuniambia ati zile ati song ati hiyo video nimemake like hizi madawa zenye Sonko ametaja hapa sio za kulevya. Mimi nikarudi kwa video yangu.
Hakuna mahali sema dawa za kulevya.
Mimi nikamuuliza mzee, Kwani hani block sasa mimi nashangaa.
Ni wapi nilisema ni za kulevya?
Kumbavu zako, una catch feelings kwa nini? Si unirudishie video niambie ni wapi nimebonga stories za madawa za kulevya.
Wewe uliongea tu kuhusu madawa.
Haya, kuna ingine inaitwa sijui Gavinso, Zulu Mister. Kwanza hizo Zulu Mister wasa wamekuwa niongelelea, wanasema ni powerful, like ni strong, like ni ile dawa ukitumia lazima utasikia umetumia, na pia sijui Ascard, hii ni ya kudilute damu na pia mambo ya stroke. Lakini sasa tuingie sasa kwa ile story serious. Acha hii story ya madawa ilikuwa jokes. Sonko alikuwa anasema aje that hii story ya Margaret, hawa kina John wenye nasema kwa hii kesi watafutwe, na furthermore huyu Margaret, ma DCI wenye wanafanyanga kazi huko kwa airport waende kwa familia wachukue namba ya nani?
Ndio anafaa tafutwe. Wapeleleze.
Margaret.
Wampigie.
Ati wasawa wanampigia wafanye nini? Si waende Safaricom wachukue data waangalie alibonga na nani airport, CCTV.
Oh. Alikuwa mwisho before aende. But hiyo si shughuli by size wanafaa kuwa wamemaliza kama ni watu wako serious na hii kazi.
Kwani wako serious?
Juzi hiyo dem alitumia JKIA. Okay, ni kweli iko mbaya, hawajajenga. But sasa like si hata ukipitia JKIA si unajua washajua umepitia huko.
Jeff, kwani sisi? Okay, unajua pengine hapa kuna msee hajai panda ndege. Tuwapigie ile story yenye tulipanda ndege, si ndio? Usikii sisi tumeenda main points, nakupata.
But usiguzie main points.
Usikii sasa sisi tumeenda airport, huko hivyo kwa kusachiwa. Mpaka ametuambia tutoe viatu. Hiyo part ama ni gani wewe ilikushtua? Mimi ni ya viatu.
Ah, usikisema mimi nilikatia hata naonanga wasee wakijam na hiyo story like si mtengeneze tu venye msee anaweza kuwa anapita na viatu hizo vitu zina search msee kama bado amevaa viatu like
Unajua vile mimi nachukia kutoa viatu, alafu iko ile siku nimevaa socks nusu.
mimi gori yangu ni we ni let's assume wewe ni msee msafi like si una get there's now umeenda kutoa viatu hapa msee hata sijui hata hajaoga sijui kutoka lini umekanyanga
Bana Sasa tunacheki hizo mavitu. So ujue hii airport walijua. Mulijua, mulijua. So
as in si by the time odem madogi kwani zinahusia nini hiyo bag yako?
bro, kwani Nduta ni sacrificial lamb.
Hiyo si shughuli huku ilishakuwa cleared huku
Nduta ni sacrificial lamb.
hata nishajam.
Mtoto wa maskini, an ordinary child.
Hey. Ah, sikukwambia Gachagua alimake hiyo story ya udem mwiretu toa huku, like msichana wetu wa kutoka huku kwa mlima walimchukua wakamzungusha wakamzungusha, sasa niko ako huko Vietnam.
Alisemaje? Sasa nani hao sasa walimchukua wakamzungusha?
Sasa si unajua tu Gachagua sasa si unajua sasa yeye anasemanga tu ni side moja
Sasa nani hao sasa ndo walimchukua wakamzungusha?
like hakusema ati walimchukua like si ndio alikuwa anasema msichana wetu wa hapa mlima,
Kidogo. Pia mimi nataka nikue naenda live yangu, nitafanyaje? Please help. DM tutaongea nikimaliza live.
si unasikia walichukua msichana wetu hapa wa kutoka hapa unajua sasa Murang'a Mlanga inakuanga Metumi sasa Korea Metumi Kiharu si una get wakamchukua hapa wakampeleka huko sasa kwa huko anataka kuuawa na serikali haimsaidii. As in alizoza hiyo alitumia hiyo kama part ya ku clout chase nayo
Okay. Gachagua angekuwa kwa bunge, angekuwa kwa serikali, angebonga aseme nini?
angesaidia aje? Hakuna kitu angesaidia kwani angebonga
Okay, na swali ni Jeff nikuulize. Okay, ni sawa hata okay, Amri Jeshi mbona hajabonga hii story mpaka saizi? Tuseme tu ile ukweli. Hata hatukui hata wakali kwake.
eh.
Na yeye si hata si lazima abonge, but mbona tu hajabonga hii story? Wewe ukiangalia.
Na usisahau na make trips or nini all around.
Si anabonga si anaenda anapatana na wasee. Like
So unapata well siwezi jua mbona hajaongelea hiyo story.
si ni kitu anafaa kuwa tu amebonga tu, ametafuta tu place. Hata kama ni one sentence.
I address aseme tunajaribu venye tunaweza
Juu mbona kila msee wabunge wote wamebonga. Okay, si wote.
like a good number.
Wenye huwa wanazoza wamebonga. Lakini bado Amri Jeshi,
Yeah, amekataa.
kwani sikuona comment mahali mtu akisema Amri Jeshi atuletee tu Nduta tumsamehe makosa yetu yote.
Hiyo si ni kumuingiza kwa box kwanza alete ndu tatu then tutajua kama tutamsamehea. So unapata well siwezi jua mbona.
But akaweza leta Nduta watu wanaweza ka soft spot kanaweza grow.
But by the fact that Nduta alipita JKIA na akaenda akiendanga it says a lot. That alone says a lot. Like hiyo yenye hatujui nini ilifanyika inasema mengi yenye alifanyika. Si una get?
Juu hata Mike Sonko kitu alikuwa anauliza ni wasee wengi, na hata nilimuuliza wewe mzee umejua aje? Ati watu wengi wakienda wakibeba miadarati wanabebanga either kwa senye, either kwa haga ama zinawekwa kwa tumbo. Ndio ukifika fika hiyo mtaa unazichomoa. Lakini sasa Sonko anasema ukiangalia vile Nduta alikuwa anazunguka kwa hiyo nini, Kwa hizo ma airport, like ni kama mtu mwenyewe hajui ako na manini.
Madawa.
Unacheki? Hey, lakini mazee ndio utamu Mungu wangu alaya amsaidie tu. Ama ni wake. Unajua kila mtu ako na Mungu wake. Amsaidie tu, si ndio?
Well, huwezi elewa hiyo story venye inaenda so far. Juu saa unajua saa hata hatujui saa updates venye zimefika.
Lakini unajua ndio ujue pia tuko na system zingine mbwakni. By now sisi tunafaa tukiwa tushajua sura ya huyu John.
Sasa wacha hata sura. As in, unaona the moment hiyo story ilitokea, walifaa kuwa washa compile evidence yote before hata Sonko awape ideas watumie DCI like
Hata hiyo ndio ile evidence yenye wangekuwa na try nayo kubembeleza ile side nyingine.
like oneni usie tupeni time tutafute saa mwenyewe sasa tumletee mwenyewe sasa mwenye shughuli.
Si yeye, like yeye tutume huyo.
Si unaget?
Mtu achilie huyu.
Sasa well, si kumtetea sana but ukimwangalia tu unaona
Okay, acha nikuulize Jeff. Now tuseme that
as in ni shida tu zilikuwa zimempiga sana kama kupiga hiyo hata kama alikuwa anajua alipiga juu ya mashida.
acha nikuulize. Okay, now that hii story yenye iko na mileage. Na hii story yenyewe 2 kg yako. Unajua hiyo ni 27 million pizza, 27 million iko na watu wangapi? Nduta akikuja Kenya. Na unajua Kenya yetu ataishi how long? Ama wale wasi watamkula. Unajua hiyo mbogi inakuwa na rule moja. No sellouts.
Ukishashikwa wewe shikwa peke yako. Ukiamua kuleta wengine tunakukujia.
Sasa gava hata imepeleka John huko.
So
Amekuja Nduta. Atakaa how long?
bado atamkujia sasa vizuri.
Sasa wale wenyewe sana watamgenyesha.
Wenzao sasa wenzake wa John.
Yaani unaona vile Nduta ako mahali pengine panoma.
So either akue huko ama akue huku bado ni ngori.
Lazima ataenda Sayuni. Huku akikuja, ai, unajua anaweza kuja huku ampatie liwe ya kuishi huku kama miaka ngapi? Let's say 5. After 5 years lazima tu walipishe, wamzime juu anajua huyu dem kwani akana intel.
Hakuje kulipishia sasa. Atabonga.
Unacheki? Ako na intel.
By the way, si anaweza ambiwa nini like abonge wamtoboke like wewe tuambie nini you happen.
Lakini sasa ajaribu. Unajua hizo ni zile madili watu wanaendanga wanasaini na damu. Zile unatoa damu yako unaweka hapa, mwingine anatoa damu. Like covenant of blood.
Uanga baya.
Bana kwambia kanisa watu wanafanya vitu zingine.
Na ukibreak inakuwa ni ngori.
Kitu mmeka na msena damu si anakuua. Kitu mlienda mkajikata. Mkeka damu.
We unajua mimi hata kujiguza hivi na kitu like nisikie nimejikata mi usikia like sasa ati nakata ndio niweke CD.
We kwani hakuna wase wanasaini madili hizi chafu chafu?
Na damu.
Unakatwa. So unajua itajiprint hapa mbio mbio. Wekelea hiyo damu yako hapa. Jaribu ruke hii deal.
Uanga mbaya.
Tunakukujia. Wacheki. So huyu dem ni dem mwenye ako mahali pengine pangori penye ni mazee nikitry kuangalia vile kata maneuver.
Panoma.
Hey, uanga very bad mazee.
Inakuwa ni ngori.
Sasa huyu anauza kinembe kwa live yetu surely. Kuna vile tunaweza zima hii senye hata kama sijaona senye hii mwaka mazee. We Mish, tutamzima, acha afanye kazi.
Acha na yeye akomboka.
Tutamzima alafu tuharibu live yetu. Senye, ui. Lakini huyu ako fiti, unajua gavana anataka kupromote watu wa private sector.
Wa so I inbox gava ama
Uanga very bad. Bana, aende pale kwa account ya State House.
gava imu inbox.
Ah, account ya State House. Sio ni admin akomboka hapo hivyo.
Huyo kijana anajituma pia.
Aya, tik Mosiria, tik Dende, tik Vietnam. Sonko tumemalizana na yeye. Jude conclusion yetu imekuwa Sonko hayuko Vietnam na ako kwa situation nyingine ngori vile hakuna vile anaweza jitoa. Tuingie wapi? Okay, wewe niambie, chagua moja.
Juu already tushaanza kuongelea historia ya gava na nini na nini. Tumalizie na hawa wase wa Chirchir Energy.
Aya. Now, yo, wase, hebu niwaulize, big up Parva. Njugush na kucheki. Yo, wase, hebu niwaulize. Tuko na shida na airport mpya ama vile hiyo airport itajengwa? Umesikia swali? Is the problem? Hey, tuongee tu vile tunaongeanga Kiswahili. Tuko na shida na airport mpya kujengwa ama ni vile itajengwa? Juu leo mimi nikimake stories. Unajua mimi leo nilikuwa na argue na pedestrian thinking ile itangwa roadside. Nilikuwa nasema aje? Kila msee achange du.
Ya,
Wasema wanataka pesa ngapi?
sisi tutachanga.
Toa 10, toa 10 bob, mwingine 5 bob, mwingine so.
5 bob, 1 bob.
Hey, 1 bob Jeff, hiyo nayo tutajenga hiyo airport wewe.
Asi tuko 56 million.
So kila mtu akitoa 1 bob.
Si already tuko na 56 million, tutafute saa hizo zingine.
Hey. 956 million ni pesa Ruto anapeana kwa kanisa la wiki mbili.
Jesus.
Aya.
Tanayo.
So leo nikisikiza Chirchir alikuwa na argue aje, fiti mzee, alikuwa na argue aje that indeed we need a new airport.
Na Wakenya nikiwaangalia vizuri,
Wote wanahitaji. Juu hata wewe penye huko unahitaji airport, like unataka kuona airport inakaa best.
Of course. Kama mimi Jeff, ile siku tulienda na wewe Mombasa, hiyo airport ilitubamba JKIA.
Venye iko hivyo.
Na usikie hapa hivi siku kuna msee ako Doha. Msee ako Doha hata anasema hiyo airport yetu ni kama airport iko ghetto. Like si airport ati airport yenye ni serious. Unacheki?
Napata.
Kama Hamad ile siku yenye Mbote Njogu aliendanga Mayolo. Like alikuja akasema mpaka penye tu Adani kazi.
Adani kwanza akuja cha
Atengeneza tu kazi ataka hizo miaka 30.
ni sawa kwanza.
Juu tuko mbaya. Tuko mbaya.
Na sasa sisi wenye tuko hapa like tushaona ni genje, so you can imagine ukitoka nje.
Ay, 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 ay. Kwani hii live yetu sasa tuko na wase 43. Half of our say.
Hawajaona JKIA.
Airport ikichomeka hata hakuna stress. Ukisikia tu airport kuna blackout, unalala kama mtoto mdogo juu shughuli za airport hazi unaget.
Haikusaidii, hazikuingiani na wewe.
So sisi hata watu wengine tunasema hata tusitengenezewe airport ni wenye hatutumii.
Ni watu hawa aje. Napata.
Ni kama vile watu walikuwa wanapiga SGR na mpaka watu wengi wenye wanaongea kuhusu hata kwani expressway, Jeff, ushatumia expressway?
Nikienda wapi?
Hey.
Sijaitumia expressway kuongea ukweli.
Lakini wale tuko, si tunaongea ukweli kwa hata mimi sijatumia expressway bana, wale tuko mbaya.
Lakini nimetumia SGR
SGR.
kidogo.
Hey, na SGR tu siweke tu budget hata kama ni 10 billion, weke tu kanini ya kulin. Usikii unafikanga Mombasa umechoka hapa hivi bana. Umeshinda hivi mpaka unafanana na Kindiki. Usiona mgongo ya Kindiki? Inakunga tu hivi mazee. Bado umekaa mazee unasikia umechoka. Mpaka huwezi lala. The only way unaweza lala kwa SGR ni neighbor wako akose kukuja.
Wanga mbaya. Jesus.
Au ama unasema ile kulala hapa hivi kwa meza. Hey. Ukiamka hivi kuna ile huwezi lala position moja. Ukilala hivi usikia hiyo mgongo hapana bana. Uanga very bad. Now, mi ningeulizwa ningesema aje that hii mambo ya kutengeneza airport ni urgent kwanza, ni urgent. Tuanze kwa story ya agency.
Unajua sasa gava iangaliangi hivyo. Gava inaangalianga penye do ziko, like penye zitakaa haraka.
Oh.
So you get, but ukiangalia agency hizi ma staff, airport ni ya nini na SHA haijafanya kazi. Like ukianza kureason hivyo.
Sasa Chirchir atajitetea aseme that hiyo ni story ya health.
Health.
Yeye mimi niko kwa transport, mimi mambo ya airport.
Well, na sasa ndio maana mi ujam juu. Si sasa wanafaa kuwa na pamoja, like chiri uko na hizo do like tuseme 500 billion. SHA haifanyi. Si kwanza tugawie hata kama ni za cabbage 100 billion tutengeneze SHA. Na ujue SHA wamekula nini 104 billion na haiwork.
Unajua hii saa ni kushika system yenye itawork for the next 10 years.
Na bado haiwork.
Apparently kulingana na wao, hey, sidhani nimeingilia wazazi. Okay, ukiangalia hawa say kulingana na wao SHA inafanya kazi.
Ground
Because say mpaka kuna siku nilikuwa naambia aje Kimani Ichung'wah, ni Kimani Ichung'wah, ni Kururia, nilikuwa namwambia aje, ni Kimani Ichung'wah, Basi kila Mkenya akue mbunge. Because yeye alikuwa anasema that medical cover yao inafanyanga.
inafanya kazi.
Sasa mbona basi huyu asitupatie hiyo medical cover yao? Na kwani medical cover nani analipia?
Si ni sisi.
The fuck man.
Sasa ndio nakwambia penye unakaa si unajua SHA haiwork, like wewe unajua. But well, state haiwork juu kuna msee by then nilichekia akasema hii
Sasa unajua issue ni, unajua Jeff, issue ni kama kitu inafanya kazi.
kila tutaona.
For example, saizi tuko ama hatuko live? Tuko.
Tuko live juu tunaona.
Hakuna mtu mwenye anaweza simama aseme
Mtaani TV haijaingia live leo.
hatuko live, si ndio?
Nakupata.
Like hakuna any controversy. For example, uko hapa ama hauko.
Mimi si mimi niko hapa.
So anytime yenye kuna controversy around something, kumaanisha haiko.
Ni kumaanisha haiko.
So ukisikia mtu akisema SHA haifanyi kazi, inamaanisha haifanyi.
Ni kweli haifanyi.
So unafaa ujiulize, huyu mwenye anafanyia kazi ni nani?
Na mbona inamfanyia kazi yeye?
Juu si kuna watu wana argue SHA inafanya kazi. Mpaka mtu
Si hadi kuna msee nilicheki like
anatoa mpaka screenshot anaonyesha ilimlipia.
ilimlipia. Si una get?
Kwani siku nyingine Kururia akifanya interview akuulizwa aje ati SHA kuna msee alikuwa hata hiyo story ilitrend sana, I think atoi kagonjwa. Kalipiwa 26K na hiyo SHA.
Si kale ka fulani na but kalidedi kana huko Nyandarua, kalikuwa ka Nyandarua.
Kalidedi.
Hiyo story ako ndo kalilipiwa na SHA. But sasa alikuwa anahitaji I think 3M.
Wakamlipia 26K.
SHA ilimlipia I think 950K. But sasa alikuwa anahitaji 3M.
Oh.
So hapo ndio point yangu nilikuwa na raise, like kuna watu wanasema ina work na ina work. You say 950K sio ni pesa mingi sana kulipwa na SHA.
Okay. Hiyo si ni ya third.
Ni wanasema like the fact that tunasema haiwork na imeweza kutoa 950K.
Haya. So inamaanisha inawaka kama haiwaka.
Sasa hiyo point juu Sasa mimi nikienda ground, like nikisikiza ground vizuri na ni hata niangalie, hata anytime unaingia kwa news, like kuangalia venye wasee wanasema kwa ground haifanyi kazi.
Haya. Acha tuulize. Aya, big up Ian. Hebu niulize, ni nani hapa hivi mwenye ameenda hospitali off late akatumia SHA ama mtu wao?
Na akatumia SHA.
Unajua saa hizi story tutakangi kupiga story za kama akakatulia tukajui. Tupige story zenye tunajua, like huyu ni beshte yangu, huyu ni anti yangu, huyu ni mkoro wangu, huyu ni shosho yangu alikuwa mgonjwa, SHA ikamuokolea.
Na sasa ile time hata NHF ilikuwa inakata watu,
Fully, fully. NHF ingelipa hii 3M yote.
sidhani, siko sure. But point ni si kuna dozi ukatwa like kwa salary za wasee, like every month msee akilipwa mshande si ishakatwa.
Aya.
Na sasa mbona uende hosi wakwambia haifanyi kazi?
Sasa unajua mi
Sasa noma hata ni kuna msee hata alikuwa na argue NHF ni kweli ilikuwa na mashida zake, hakuna kitu perfect. But sasa instead ya kuintegrate like hii system yote, like tuchukue 104 billion tuchukue system ingine, like kwanza zero, mbona hii pesa hatungekuja tulete hapa?
To improve zile offices zenye NHF sahi unaweza pata ofisi imebrandiwa NHIF kweli.
Ah, si walishatoa, si
Same place ndio iliwekwa SHIF. But unajua hii kitu inakuanga SHIF, SHA ni authority tu.
Social Health Insurance Fund.
So hiyo ndio NHIF.
Ah, kwani hiyo building si sahii ni SHIF? Sijui bima bora, sijui what.
Na hakuna kitu ina happen huko hivyo kabisa.
Asi hakuna kitu ina happen.
Okay, mimi hata unajua Jeff, si nimekuuliza mara kadhaa naweza taka kujua.
Ni ma transactions tu zina happen huko.
Aya, uba acha tuangalie comments kadhaa. Masha, hebu tueleze ule ni nini SHA ilikulipia na ilikulipia do ngapi, si ndio? Kwako ilifanya fully. Ati SHA inafanya maternity pekee. Fre, kwani ni wewe ama ni wife? Tukuje kwa nabonga mingi. Bro, wewe sio hujanipata in person wewe ati nabonga mingi.
So unapata kuna msee alikuwa na argue hii 104 billion alikuwa anasema analeta system mpya. Na sasa banga ni kwa hiyo system kuna mahali za cabbage zinaingia.
Ah, kwani za cabbage zikose aje?
Sasa wacha sasa hiyo venye sisi tunafikiria, like washakwambia ukituma 500 40 bob kuna mahali inaingia, like haingii kwa SHA, inaingia kwa mfuko ya mtu.
Kwani unajua
Na kwani mfuko ya mtu ni nani? Si ni wenzetu huku town.
aya, unajua nilisikia Korori akielezea hiyo story ya SHA.
Yeah.
Alikuwa anasema aje that kuna, for example, tuseme kitu kama nini?
Yeah.
Enye na run tu either kuna election ama hakuna. E-Citizen.
Eh.
E-Citizen si either kuna president ama hakuna, hata tukiwa tuko kwa election ita run.
Eh, hiyo inawaka.
So e-Citizen ina managewa na watu wenye hata wako nje ya Kenya, like hizo makampuni zina run hiyo stuff. Na hao ndio wenye wanalipwa. Si unaona hii SHA inasema 40 bob, hiyo 2.75%.
Percent.
Hiyo 40 bob inalipwa hao wasi.
Oh.
Una get ndio wa manage hii system.
Hii system.
Either ina run ama either
But how get point, acha kwanza na hiyo part. Like unaona wakishatoa wenye wanalipa wale wenye system. Like bado kuna pesa inaingia kwa mfuko ya wakuu hii mtaa, like
Kwani hebu sema aje saizi SHA. Si nilisikiza juzi Ruto akisema ati kuna over 21 million registered people. Aya, hebu fanya mahesabu rahisi. Iko wapi ile calculator yetu? I think niliweka hapa hivi. Tufanye mahesabu ya ndio hii. Tufanye mahesabu ya 15 million people.
kila mtu atoe 500.
15 million people. Alafu kila mtu
Tuseme thao to balance wase wenye wanatoa thao pesa mingi na wenye wanatoa, so to balance hapo kwa thao.
we dhao hiyo ni pesa. We Jeff, ulishika dhao mwisho lini?
Tuseme hata sasa niko nayo lakini
Nimekupia mkali. Like unacheki. Tuhesabu tu na punch. Hii ni 7.5 B billion. Alafu mtu anataka bili ya 3M.
minus 3M.
Ndio uone. Hey, kwani hesabu hata calculate without using a calculator. Hizo maswali za mouse zilikuwa na ujinga. Ati without using a calculator, alafu anakuwekea hesabu ziko na decimals. Usikii unabaki na 7.4.
7 497.
What the fuck man? Like hii ni ile do mingi. Kwani Wakenya, okay, kuna Wakenya wenye wanagonjeka like ile regularly, but tuseme aje hii do hata wanaweza baki na do zao na
Sasa wacha hawa 3M. Wase wanaumia ni wenye wanafanyanga dialysis. Unajua dialysis ni kufanyiwa nini?
Si dialysis ni ile ya kidney.
Kuoshwa damu na inakuanga 3 times a week.
Fuck. Kwani hauko nango ule mzee akilia nje ya nini?
Banga, kwani every time aulipi 9K? So kwa wiki hiyo familia inafaa inatafuta 27K. Umeweka Ferrari hapo.
Guy, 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 guy.
Umeweka madawa zenye wanaandikiangu. As in kuoshwa damu per week unahitaji kuoshwa how many times? Mara tatu.
Kwani wanasema aje time ya NHIF, wewe ndio ulikuwa unasikia kuna watu wanafanyanga dialysis, ushaisikia?
Si ilikuwa ina happen tu.
As in walikuwa wanaenda na wanafanyia na wanalipa hiyo do. As in yote.
Sasa banga banga mzee yako 70 ako na firstborn mmoja tu ndiye aliomoka kwa Kanairo, mshande ya 50K per month. Uniambie kama mtoto hatarukwa na kichwa.
Kwani hata atapata bibi?
Hey, bibi tulisema mpaka Shamakhokho wanaoana. Kwani Kibera hakuna mtu akona watoto wa sita, bibi watatu?
Okay, point like mse ako Kanairo.
Bana nakupata, nakupata.
Sasa imagine juu sasa huwezi angalia mzee wako akigenya like hawezi, si una get?
Man, unajua hivyo ndio
So unapata utajaribu everything possible upate hii 9K. Na unajua ni 9K times 3.
Na unajua hii ndio tunafanyikanga Jeff.
Juu sasa wanasema SHA hii SHA inakulipia tu once na inakulipia 3, inakulipia 3K.
Na sijui kama uko sawa, uko ndani ya kamera.
Like ukienda dialysis ya kwanza inakulipia tu once, inakulipia 3K. So hizo mara zingine zote unaingia wapi?
Kwani Jeff nikuulize, 20, hata tu round off hiyo 27K tu hizo makosa kosa zote ulienda ukakula mpaka 3K, mpaka 30K. Na ni mara tatu kwa wiki.
Unafaa uoshe mara tatu kwa wiki, like kama like lazima hiyo inakuanga imeshaandikwa ni mara tatu kwa wiki.
So assuming umeenda Monday, Wednesday asubuhi uko hapo ama Thursday.
Inakuanga I think inakuanga juu saa I think inakuanga
Lakini Jeff unajua wewe ni mzee, ushaoshwa damu. Anza inakuwa Monday.
Monday, I think Thursday na Sunday wapi Saturday.
Na Sunday. Saturday. Monday. Okay, na issue yangu ni msee akikaa bila dialysis anaweza kaa for how long?
Yeah. Sasa hauwezi kaa like hauwezi. Juu unajua si okay,
For how long? Kwani of course kwa hiyo wiki siku na zingine unaweza ruka pia. But ndio nasema unaweza kaa how long?
sijui ni for how long, acha nisiseme stories za jaba hapa. Like sijui unaweza kaa for how long, but doki usema like lazima uoshe.
Ebu we madaktari.
Unachikisa kaa wewe venye wewe uenda kunyora like unatoa hiyo uchafu yote iko kwa mwili. Sasa huyu msee haezi like fanya hivyo, so lazima aende damu yake ioshwe. Si una get hiyo uchafu haiwezi toka kwa mwili.
Okay.
Kidney zake si zimefail like haziwork. I think shida hiyo inakuwa ni kidney zama. Ama there is a way ile uchafu unatoanga maybe na kunyora ama vitu kama hizo like haitoki.
So yake yote haitoki.
So inarudi tena kwa da. So aende atolewe damu yote.
Gai, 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 gai.
Atolewe damu yote kwa mwili, iwekwe kwa machine, ioshwe, ndio tena irudishwe kwa mwili.
We, na hii time ametolewa damu yote.
Sasa wewe na wewe kwani si kwani ulikuwa kagumo? Si ati anatolewa, azisa inazunguka hivi, si una get?
Oh, Jeff.
Inatoka kwa mwili inapitia kwa machine inaoshwa inarudi tena kwa mwili.
Oh, sasa mimi na
Banga, kwani hakuangi na kitu hapa hivi kwa chest like hapa hivi. Unachekika zile master Miracle Baby alikuwa nazo akiwa hosi like okay si kaa hizo but saa point ni hapa hivi anakuanga na shughuli zi huendelea hapa. Wasi ukapitia huku nje. Hebu kama wewe unakuanga na afya mzuri like unaweza amka asubuhi usikie uko fiti. Usikie sasa unasema ni God bana.
Ebu yo wazee, hebu niwaulize, kuna mtu yeyote mwenye ako na family member mwenye anafanyia ngoa dialysis? But wase wamesema SHA inafanya kazi.
Ndio nakwambia, but unasikia wanapea disclaimer maternity pekee.
Oh, maternity peke yake.
Mwingine anasema part sina si ati haifanyi kazi. Si unasikia msee wa dialysis analipwa 3K mara mo.
Oh, mara moja.
So hiyo 6K ya hiyo siku utaongeza na saa hiyo 9K na hiyo 9K ingine itabidi umetafu.
Sasa Jeff, guy, oh my Lord Jesus.
As in na mahali rais amekaa sasa, wachana rais hata si important. Like hawa wabunge wetu like kwani hawajui?
Like wanajua. Kama si tunajua tukiwa hapa.
Kwani Kimani Ichung'wah hakwambii wewe kosa kuregister, mimi niko na yangu. Hata nikigonjeka saizi mimi nitaenda hadi India.
Guy.
Sasa ndio nakwambia ujue tunakuanga na serious issues, ni venye tu watu wataki kubonga, wamecatch my feelings huku nje. Ukiongea vitu kama hizo hawataki kuziraise. Juu si hizi ndio conversation tunafaa tunakuwa nazo huku like
Hey, kwani saa hizi hautaona msee kwa media akilia dialysis, alafu uone Nongwe ati juu ni Msapere, juu ni Mjaka, juu ni Mkale, ati wacha adidi.
nakwambia nilisikia hiyo story ya wase wa dialysis.
Jeff si hata ni vile
Hadi mimi nikitembea hivi like venye una avoid hizi vitu zenye zitakuletea hizo mashida. Usikii saa mimi uzi avoid like na try sana kuzi avoid.
ati it's painful as shit, of course lazima ikuwe painful.
Juu mimi nilikuwa naangalia wasee, ukiangalia msee mwenyewe anaitishwa 27K per week.
Hebu kwanza kidogo nisalimie lecturer. Lecturer vipi? MC Jesse Mwas, ni aje mzee? Huyu ni lecturer wa mine.
Si unasikia sasa like mimi mwenyewe penye nilikuwa nimekaa nilikuwa najiuliza, yani mimi Jeff nikapata like nikakuwa nahitaji dialysis 3 times a week. Usikii saa niache tu niende.
Bana, walai wase juu Jeff si mtauza familia, asikia ati familia, shamba na bado utagenya.
Juu sasa 27K per week. Shamba. Sasa kwani sasa sitagenya na wenzangu wanifuate juu saa ile stress pressure yenyewe atakuwa nayo pia.
Walai bilai man.
As in usikii sasa in short, msee wako na msee wanafanya dialysis Usikii saa mnaweka tu kwa maombi.
Okay.
Juu saa ni ngori, like ni mbaya hiyo design. Na sasa mimi hata Kenya inanijamishanga si ati hiyo story ni mbaya. Juu sasa si time ya NHIF hakuwa na hizi issues. Juu sio alikuwa anaenda wanashwa damu anarudi.
Bana, si hata
Hata haungejua huyu msee hufanywa dialysis mbona? Yeye anatoka tu kwake kejani asubuhi anapelekwa anarudi.
So unajua
Unajua banga ni gani? Si hakuna kazi wanaweza do. Juu saa miili zao zinakuanga weak. So in short ni msee tu amekaa tu mahali tu anangoja tu dialysis next week aende.
so hiyo mtu ni guy.
As in wale wasee wanahitaji hadi support, like lazima ukuwe tu na yeye. Hauwezi mwacha kejani solo.
So kwa nini serious hivyo?
Sina kwambia ukiamka asubuhi uingie pale unyore na usikie mwili iko fiti.
Unajua mimi nasikia unaambia Mungu shukrani.
Hey.
Na nikuulize, na wase wa chemotherapy wanasema aje?
We. I think wase wa cancer, hiyo ya cancer siko yenye nilikuwa sure ni ya dialysis yenye ina happen.
Aya, acha watuambie.
Hizo stories za cancer wase wenyewe ndio chemotherapy huu wanaendelea aje, like wanafanyiwa aje?
Aya, hebu mtuambie kama sawa. Man, okay.
Huwa wanasema nini?
Anatuambia tutumie filter different. Hii kitu imetusumbua. Hatutaki hizi mambo za urembo, sijui ni aje. Inatuleta hivi mazee.
But ama msee anajua venye tunaweza fanya atuchanue.
Bana nimejaribu kuchange kitu tuingie live kama wanaume, tunaingia live kama mademu mazee, si ndio? Sijui tunaficha nini.
Bana but
Wase wanafaa wajue rangi zetu ile vizuri, our true colors.
wanaanza kuongea baba atachana nayo.
Sawa, sawa. So
So cancer hapo sijui venye inafanyika. But hao wase bado wanalia. But unajua cancer, well, sitaki kusema ati si una get like hiyo kulingana na mimi haikuwa mbaya venye niliona hawa wa dialysis wanakapitia. Si una get juu cancer unajua sasa si three chemotherapy unajua si 3 times a week.
Jeff sasa wewe. Hey, Jeff sasa wewe siwache nikwambie aje. Nikiwa Kagumo form 2, kuna boys wangu alikuwa anaitangwa Pips. Mzae wake alikuwa boarding master. Hata wase tulikuwa nao Kagumo hapa labda unajua hii story. Alikuwa boarding master. Sasa unacheki zile made za clinic day, si of course unaona wazazi wa wase. Kwani mama ya Pius man hajakuja amefanywa nini? Chemo.
Nywele hana.
Hii, kwani sasa yako wapi? Sayuni.
Jeez.
Like usikii saa ni serious. Hata si tulikuwa form 2. Hatukumaliza form 4 kama mkoro wa Pius hajagenya.
Ha.
Na ujue sasa yeye alikuwa ngadi DC ama ni DO hapa Kasarani, like alikuwa mtu mbigi, so ako in a position ya kwa access hizi mavitu. So imagine mtu mwenye ako huko hivyo chini.
Cancer nayo inakuwa tu ni ngori kisha kuwai.
Hata Laboso sivyo ndio tulimpoteza. Like cancer by the way imechukua chukua wase kadhaa, na tukicheza dialysis ndio itakuwa next, ndio?
Wengi.
Hii kidney failure
Juu sasa ushasikia unahitaji 27K per week.
per month hiyo si ni kama so. Kwa mwaka hiyo ni 1.2.
Na mi hata Kenya najamisha NHIF ilikuwa inalipa. Kwani hizo do zilikuwa zinatoka wapi penye haziwezi toka? Juu sasa kwani wakichange hii system ya NHIF kakuja SHIF, kwani hii pesa ilikuwa hapa katikati ilienda wapi?
Unajua ile kitu Unajua Jeff, ile kitu ili happen ni NHIF, yes, ilikuwa na wakora wenye walikuwa ni bado NHIF. Unapata hiyo story.
Nakupata.
Sasa vile hii mbogi ya amri jeshi iliingia na wakora wengine. Wakora wenye hawa wakora na hawa wakora hawaelewani.
Nakupata.
Lakini sasa hawa wakora ndio wako na power.
Control hii side nyingine.
Tulia wewe. Hii side kuna wakora already walikuwa juu NHIF ilikuwa inaibia wasee pia maganji, but pia ilikuwa inafanya kazi.
Yes, hiyo ndio wasee walikuwa na reason, walikuwa wanasema hakuna mtu anakataa NHIF ilikuwa na issues.
Sasa but inafanya. Sasa wakora wengine wenye waliingia na amri jeshi, so unajua hao ndio sawa wako na power.
Juu but this walikaa for 2 years before anza kuleta history ya
Si wakakuja hapa kwa NHIF.
wanataka pia waku.
So unacheki wana repel rada, si ndio wakora hapa. Unajua but hao wanaambia there's a new sheriff in town. Wacheki. Na sawa hawa watu wa NHIF wakidhani ni mchezo.
Wakakuwa wakachujwa.
Si wakachujwa mtaani juu hao washifu wako na pesa. Sasa hawa vile walikuja,
Hata si pesa, like wako na hiyo opportunity ya.
ujue most likely hawa wenye walikuwa wana run NHIF hawa walikuwa madaktari.
Napata.
Una get?
So wenyewe kama ni makateli.
Like daktari mwenye amesoma hizo vitu anajua hii nerve itakaide, like tulipia dialysis, but hao wenye wamekuja hapa ni wakora, like ni ma politicians.
Like ni makateli.
Unacheki ni macartels.
Like hawaelewi the real issues, like
Like cartel mwenye saa hizi ukimwambia akisikia tu hiyo ni homa India, aende achekiwe out.
hatambui shit.
Unajua kuna kitu mbaya kama mtu mwenye ako na wasiwasi juu kama watu evil. Hakuna mtu anaogopa kugenya kama watu evil. Kwa nini unadhani mbona hawa wanasiasa wanakuanga na nani na mabodyguards?
Juu wanaogopa.
Jeff saa hizi utoke hapa mpaka Tao, nani anakuuliza kitu?
Hakuna.
Lakini MP wetu hapa Karauri haizi kalia MSL ende Tao.
Kwani hana gari moja mbele na ingine nyuma yake na sasa ako katikati.
Na zingine sasa ziko kando yake.
Jesus.
Ina protect mse.
Mjamu.
Aya, kwani hawa madrivers wenye wanawaendesha hawatumii ile chassis tunatumia?
Napata.
Juu unajua kuna time nishaikuwa close na dere moja mwenye ni hata sasa ni wanani. Okay, acha nichore. Dere moja mwenye na ukimwangalia vizuri si ati ako mbaya.
Anakaa kwa fiti.
Anakaa kwa fiti but ako na issues. Like ile ukikaa naye chini umsikize. Ukimwona akiwa mbali kama amenyamaza huwezi sema.
Ako sawa.
Akianza kubonga utatel tu.
Ndio sasa unashtuka. Juu by the way hata ukimwona na ujue huyu ni msee wa
Siri kama wase wa jeshi, ukiangalia wase wa jeshi kama amenyamaza unadhani ako poa. But until mtu wa jeshi si wako hapa, si watuambie, si wafunguke.
afunguke.
Until mtu wa jeshi ukae naye chini akwambie man tuko hivi. So, kwani mbona unasikia tu mtu amejipiga risasi kwa barracks?
Na ameenda enda hivyo.
Mzee anajigenyesha mbona?
Na ameenda na familia yake.
Na sisi tukiwaangalia huku kama amebeba mabunduki tunasema so wako poa.
Hata wako sawa.
So bana hizi story ni serious hiyo design. Now turudi kwa story tulikuwa story ya Chirchir na NPP juu tuli.
Kuna wase wanakuambia hapa sijui nimekile video ya SSD. Wanakuuliza kama ulikuwa unajua anything about your story like si wange ulikuwa unafanyanga research si ati
Okay, unajua ile issue yenye iko hapa hivi ni okay, sitaki ukiongelelea sana because nilipiga kama nimemalizana nayo. Kuna wase wa Dinka, kulingana na wase wa Dinka wanasema sikupiga hiyo story poa. Kulingana na wase wa Nuer wenye sawa wanafinyiliwa wanasema nilipiga hiyo story vipoa, una get.
poa.
So hakuna vile unaweza furahisha kila msee.
So in short, oh, na imagine get mbona iko sawa.
So kesho nikikuja nibonge hiyo story niseme watu wa Nuer, mimi hata sikusema kuna watu wabaya.
Ulisema tu shughuli yenye inaendelea huko ama ya kutoka.
Shughuli yenye inaendelea, but sasa hawa wase wa Dinka walifeel hatuache hizo story juu
Au kesi zileta issues tu mingi. So unasikia venye nakwambia ni kungori.
let so airport ni necessary lakini si urgent,
As in penye tuko tunajua vizuri sana.
si emergency.
Airports ni kuleak na leak roofs. Si maybe tutapata maybe cabros zimetoka.
Si wa renovate hizo, like waonyeshe goodwill ya kumanage ile yenye iko kwanza.
As in si ni rangi imetoka. Like kwanza tu sort the real issues zenye tuko nazo kwa mkono. Angalia vitu kama shule saa hizi.
Saizi
CBC
kwani nyinyi hata campus yenu si niliona huyu ni watuk campus yenu si wali strike jana, ma lecturer walitoka mgomo
wamerudi shule. Juu sasa mimi hata nilienda kurudi shule naambiwa.
after miezi 2 mabango.
Na si wamekuwa wakipiga shughuli for the last 2 months.
Unajua kuna book nilifanya pale hivyo high school ilikuwa inaitangwa Kigogo, na hiyo Kigogo nilifanya ilikuwanga zile tamthilia, ni tamthilia ama ni
Usijaribu kuniexplain hata mimi nilifanya kigogo.
oh, hey.
Hey, James. Hata kama mimi ni kijana mdogo ama mimi ni mzee, unajua.
Okay, nisikie mkali. Sawa. Sawa, unajua mimi nilifanya kidagaa na ulisema kufanyanga kidagaa.
Mimi sikudafanya hiyo.
Lakini Jeff, wewe sura yako hii ya mtu mzee au kufanya damu nyeusi. Na the river between. Sasa kwa hiyo Kigogo walikuwa wanasema vile madaktari wanagoma, mavitu zinafanyika, lakini serikali like hawasikizi kitu yoyote.
Tululu tululu. Wana assume like hata hakuna kitu ina happen.
But unajua ending ya hizo vitabu zote, now that hizo mabooks na reflect society, ending ya zote ni ishanga kama wananchi ndio wame win against wale ma leaders wabaya.
Wameshaamua.
Sisi Kenya tutafika wapi tupate unaenda hosi bila hata one bob, unatoka kama umebeba madawa za 10K, like ukijuanga tax yako, tutafika lini hapo?
Na hii inafanya kazi. Tukiamua juu mi hujam na sisi wenyewe juu last year tulikuwa tushaanza hiyo revolution. Ikafika mahali tukawa compromised.
Kwani hatukuwa tribeless na sasa kuna majenzi wanapigana based on tribes?
Sisi nakwambia, unajua last year tungepush hiyo kitu like usikisa hii Kenya ingekuwa imeenda. Hata waseme kwa watu angalia hivyo wanashtuka tu na sisi.
Hata story ya last year. Okay, hata ile swali yenye ilikuwa ni hata saizi Ruto aende. Juu ndio kitu watu wanaulizana. Aende nani anakuja?
Hiyo point. Basi unajua sana wasema kwanza aende, akishaenda tutajua sasa venye tutafanya.
Alafu
Basi unajua bado hiyo ni reason kama vile tulikuwa tuna reason 2022 like Uhunye kwanza aende, kwanza Ruto akuje, like kwanza Uhunye aondoke, then tutajipanga akishaondoke.
Alafu na sio ni reasoning nyingine mbaya.
The same thing to like Ruto aende, then tutajipanga akishaenda.
Sasa the more things change, the more they remain the same.
Exactly. Si unapata? So where is so
Bana, we have a long way to go.
juu hii story ya hiyo airport venye tu tunasema as in yes tunahitaji ingine genje, but that penye tuko saizi kama Kenyans like tuko na hiyo capacity ya kufanya hivyo.
Kuna vitu mingi wanaweza fanya.
Na sasa tukisema
Hatuna hiyo capacity, kwani hii pesa zinaombwa wanaangalia balance sheet. Unaona kama vile Kengen, okay hiyo part sitaelewa sana but wewe sikiza. Wachiki Kengen wanachukuanga madeni zao against balance sheet yao. Una get? So wanaangalia balance sheet then wanaenda kuomba nayo madeni. So pia Kenya Airport Authority inafaa kudu hivyo ndio wapate.
Hizo maganji
Now, hebu nikuulize, mbona Kenya Airways wanaweza make loss?
na ni pride of Africa.
Hata si Pride of Africa, like kwani hao si ni monopoly Kenya? Hizi mandege zingine si za kukaa mama ni aje?
For example, tunapata msee anaregister ndege yake, anaweka kama tu vile wase wanafanya kwa Manganya. Unabuy ndege unaipeleka Kenya Airways, like apart from wase wa Jambo Jet, na hizi ndege tu za hapa. Kenya Airways wanaweza aje make loss?
Juu sasa shida yao ni pesa mingi ziu like wanafanyanga shughuli zenye pesa, kwani kahawa hawaekangi? Kwani huko na hiyo statistics kahawa yenye wanakunywa huko, like unapata msee wametumia ina like hiyo financial year unapata ametumia sijui kahawa ya milioni ngapi.
Oh.
Kwani kahawa hawakuweka kahawa na kaweka chai?
Hai, lemon tea basi.
Ndio nasema sasa like wameweka kahawa, wameweka chai, na sasa wameweka combination ya chai na mandazi, like kahawa, chai, chai na mandazi.
Aha.
Like
Na nikuulize, mimi hata unajua mimi hata huwa nashangaa.
ujiulize kwani kahawa na hii chai na hii mandazi, like chai mbili ni za kazi gani? Juu sasa chai mbili na budget ni tofauti.
He. Sasa mtu asikunywe chai ya saa 10. Si saa 10 wanakunywa strong tea. Asubuhi wanakunywa chai ya maziwa.
So hiyo ukiuliza like wanamekaje losses, ni juu hizi do zao zinapotelea, na si kupotelelea, zinaingia kwa mifuko za watu.
Si wanazi inflate. Mandazi ya 10K ulisikia wapi?
Juu sasa kwani unataka kuniambia wasi kunywa chai huko? Zi.
Mandazi ya punch.
Chana.
Oh, ziko hiyo mandazi ya punch nimekuwa mkali. Unajua sisi ni maskini tunabai ya 55.
Kwani Waiguru wako wananunua pen ya 10K?
Hey, Lusaka, Wilbaro.
Hey!
Bana, hao wazenga. So kama hapa hivi saa hizi, hii kitu hata wanaweza tujengea almost na 1 trillion.
Ndio nakwambia sasa banga. Kuna story fulani nilikuwa napiga hapa juzi ya SGR venye Wanjigi alikuwa amewambia mimi nipeeni mradi, mimi nitawai na half the price yenye mmeambiwa.
Na niwapelekee mpaka mbali.
Mpaka huko ni Malava ama ni Malaba huko.
Isiende mpaka ifungue Uganda.
Sasa wakiamua ku extend huko Uganda wata extend wenyewe. Lakini sasa mimi nitawatolea Mombasa na iende huko. Na sasa hii kitu mnaambiwa itakuwa delivered, mimi sitaleta hiyo, nitaleta best in the world, like fiti kuliko hiyo at half the price yenye nyinyi mmeambiwa.
Juu kama speed. Lakini sasa hawakubali juu ya siasa.
Hawakubali juu sasa wanaona Jimmy atakula sana na wao pia wanataka kukula ile side nyingine.
Aya, kwani nikuulize?
Si una get? So hata history ya airport, si ati hii story hata Jimmy Wanjigi akichukua, like si kumpea like platform, but sasa akichukua like nikisema yeye anasema watu kama yeye like wanaweza pewa hii mradi waipige hata half the price.
Hii itapoliticiziwa hii.
Kwani hii 104 billion ya SHA, kwani hakuna msee anasema like angeipigana hata 51 billion na hata deliver kitu yenye ni yetu?
Wewe 52 billion wewe. Endelea, endelea, endelea.
Like si nikisema half semi like wanasema 51 billion, like aipige na aipige na si ati aipige na bado ibaki yao, aipige na ikuwe ni ye.
Endelea, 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 endelea. Vizuri.
Unajua sasa hii system bado ni yao.
Si ndio kwani after miaka 10 sinalipiwa tena?
Ndio nakwambia sasa like sasa yeye alikuwa anasema haina haja tumie pesa yote, si tuko na hii NHIF, tutatumia pesa kidogo kuimprove hii NHIF na ibaki bado ni ye.
Okay. Okay. Na hebu nikuulize, mbona kitu kama SHA inaweza kuwa inaraniwa na wase wako nje ya nchi na hapa Kenya tuko na wase wamesoma hizo vitu?
Sasa buniambie, nakwambia we have like vitu mingi sana zenye tunafaa tukae chini tujisoul search, like tujiulize, rada bana.
Hii bana wala hizi.
Juu sasa kwani amri jeshi kesho akuji kutuambia mambo ya chapo, as in
Na ile mashini ya chapati nikanunua. Sasa imagine hiyo ni amri jeshi. Unajua vile tulikuwa tunasema kuhusu Mosiria. Kuna difference ya kukua busy ukifanya vitu zinafaa.
nakuwa busy kufanya tu
Kama yani uko tu kwa ofisi hivi tu. Like hakuna kitu unafanya lakini uko na mashughuli mingi mtu anadhani
but sasa si za maana. Juu sasa Ruto hiyo tu yote alipiga last week Kanairo.
bana.
Hiyo juu unajua sasa ile pesa ilitumika kwa hiyo trip, hata wewe mwenyewe ukaa chini utajiuliza, wala sasa okay, alifa ilikuwa kufanya nini? Si kama ni kufungua classes zishajengwa. Si watu hiyo wenye ndani mnafungua za nini?
Si ndio? Sasa kufungua daro ni vitu za MCA. Hizo hata ni MCA wanafanya, unaona MCA ikienda mbaya sana na MCA DEB waite Migosi kama hatapatikana waite ule wa meno, aitwa ngaje Kipsang.
MP
Belio Kipsang.
Belio sana. Na si lazima anakuja kufungua ya nini? Si mmejenga, si watoto waingie ndani wasome.
Sasa kwani jioni Ruto hawezi post akiwa kwa ofisi? Jioni si lazima apost akiwa mahali.
Sisi hatutaki hata atupostie sisi. Hatuna haja na post. As in kwani sisi kutetea Gachagua tunasemanga nyinyi mnatuambia SHA ina work.
Hata atoke kwa mneti.
Kama ina work, hamfai kutuambia ina work.
Sisi tunafaa tukue tunawaambia.
Tunafaa tuambie SHA ina work.
Na nao tunawaambia haiwork na nyinyi mnatuambia ina work. Na nyinyi mko na medical cover.
Sasa naye anadanganya mwingine. Like vitu zikiwork, you don't have to tell us zina work.
Tunafaa tujione.
Sisi tutakwambia by the way amri jeshi SHA inafanyaka. Si una get?
Wanga very bad.
Sasa ukikaa chini umedi like hiyo trip yote Ruto alimake last week, like ni ya kazi gani? Juu fuel wameinflate, lunch, maji.
Yeah. Kila kitu.
So unapata hiyo trip Ametumia 1 billion kuzunguka tu na
Ah, we 1 billion umeenda mbali. Eka hata 10 million basi.
10 million. Uongo, uongo, 10 million.
Hiyo ni pesa. Ai, hebu acha tuulize asi. Yo, hebu niwaulize kulingana nyinyi.
Hiyo trip anatumianga pesa kama ngapi hivi?
Hiyo trip kama for example ukisikia Ruto anaenda trip mtaa moja kama one week. Ukiangalia anza kuwa anatumianga do ngapi, si ndio? Acha tuchapie.
Juu unajua already anaenda na convoy ya magari kama so mbili. Ama so mbili ni ingi.
Ah, kwani yeye si akuwe na zake 10, Sakaja mfuate na zake 10, huyu mwingine afuate na zake 10.
Bas. Ruto hawezi kuwa na gari 10. Ruto anakuwa na gari more than 15.
Kwani hatukuwatch ile video fulani mpaka zinapiga kona mpaka zingine zimefunguliwa milango?
As in, kwani hana mbili za kukata network?
Oh, ah. By the way, mbona wanadungi hivyo? Like akiingia place hiyo area ina net
Sijui security reasons.
security gani? So,
Sasa ndio si umeniambia watu evil wanaogopa kuenda, si unajua?
oh, ni waoga, ni waoga.
So lazima cut off nini? Si unajua saa, well, hiyo inakuwa tu vitu za security.
Ndio msi communicate.
So ndio tunaulizana hapa. Hii pesa basi hii Ruto alikuwa anazunguka nayo last week. Si angetulia akae tu State House ama akae Harambee Annex. Hii pesa si wachange, hatutaki watuchangie sisi.
Wachange.
Hii pesa alitoa kwa account ya gava kwenda hiyo shughuli.
Juu by the way si account yake.
Watumie Chirchir, wamwambie Chirchir ende uweke JKIA mabati na hizo kabro replace.
Ehe. Kwani Jeff hata ni vile hatuna ruhusa sisi. Kwani mabati pesa ngapi? Zinco ama ni Roll Mabati ile Obina?
Ruiru Mabati Factory.
So cheki.
Si una get? Like na wapige Murage wapelekee viti huko.
Sasa hebu imagine mtu mwenye ako US akiingia Kenya, Mungu wangu, hata tumconfuse na Diani. Unajua wanafikanga Diani juu hizo vitu zani wako na kwao zile like zile best juu kusa ama nini. Ah, sasa wanaingianga tu huku kwanza wanashtuka.
Wanashangaa tunaishi life gani?
Juu Jeff nimekwambia
Sasa imagine hao ni sisi. Wameingia kwa wenzetu hapa hivi kando Uganda.
Wapi? Hii.
Yaani sisi ni sisi tunalia hivyo.
Entebbe Airport wanga very bad. Huko Entebbe Airport hata unapata hakuna roof. Unaingia tu hivi airport unapewa mwavuli.
Lakini tuchukue tu serious, James. Like honestly kuongea tu kweli.
I think tuko na miss, tuko na itango aje tunafanya vitu mingi zenye hazitusaidii. Na zinafaa kutusaidia hatuzifanyi.
Nakwambia hii story ya dialysis hii inakuanga imenijamisha like kila time
Mmoja niliona mzae hapa kwa TV akilia kama mtoto mdogo. Amana analia.
as in hivi na akona handkerchief hivi.
Man analia na wamemrudisha hawezi mtibu.
Si uende ukuje na do.
Guy, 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 okay.
Sha, okay, leta hiyo kadi yako, mimi haifanyi.
Okay, wewe ukiangalia.
Si ndio hiyo haifanyi.
Okay, Jeff, ukiangalia in such a scenario.
Tunafaa tufanye nini?
Okay, madoki wenyewe wako heartless ama ni aje?
One thing unafaa uelewe, like let's hata tusiwakuwe wakali. Wewe ile process umepitia kufanya like kitu yenye ulifanya shule, like hiyo process yote, na unajua ya madoki inakuanga ni kama times 2 ama times 3. Na unajua pia wase wakomboka juu anategemea kwani mzazi wake ampigie pia SHA haifanyi.
Okay, ndio nasema, okay, tuseme government hospitals.
So like imekataa kufanya kazi.
Ukienda government hospital, daktari akufukuze juu SHA haifanyi kazi, na daktari anafaa apatiwe mshahara yake mwisho wa mwezi yenye itakuja whether you kidding or rundekni.
Siku hizi si whether you do it or kwani si mshahara siku hizi, kwani unangi wanagomanga kila after every 2 months.
Oh, asa KMPDU.
Solidarity forever.
Jeff, do you know how fucked up in a country we na English inanichanganya. Like namaanisha, do you know how fucked up we are? For our best brains kukuwa wameshika mabango tao. Unajua mtu surango utu jamaa mpaka wenye waongei wanakaa wa bright.
Kwani kunyoa
Specs. Unacheki?
tai azini mse hata akapewa hiyo kitu ya SHA aran itawaka, like anajua vitu anafaa.
Si au na wale si, anajua vile
Sasa unajua banga inakuwa like kitu yenyewe ase wafanyangi consultation, wakishaamua wameamua. Like hawezi ita madoki waulize by the way NHIF iko na loopholes mingi sana.
Hata public participation hawafanyangi.
Sisi tulikuwa tunafikiria tukuje na hii SHA na tuna presume itafanya kazi hivi. You guys mnaona aje?
Hate.
Sio kwani wase hawakuwa wanasema like haikuwa inafaa kuimplementiwa wholesomely, like tufanye step by step, pilot county kama Nairobi, Kisumu.
Kwani oh.
Okay, hizo ni county ziko na watu wengi, like pilot county kama 3 ama 5.
Ikuje Ehe.
Then tukishaona venye hizo zina respond, tunaweza think of akina Mlanga, so una get as in pole pole.
But
Hey. Hapa hapa kwani haingililia hapa.
asa hata kwani hata inaingia.
Jesus.
Haingii hiyo kitu.
Kwani si ni kama unaongelesha mtu ako kwa simu.
Ase tuseme kama saa okay Jeff, tukimalizananga na hao watu wa SHA.
Wewe umeng'ang'ana sana kumexplainia. Ukishamaliza ati umesema aje?
Kama saa hizi health committee kwa bunge ikipatana nadhani wanaongeanga nini?
Si ni kukunywa tu mandazi wakingoja masaa ya meeting iishe.
Si ni wapeza allowance. Juu kuongea kweli vitu kazi tunafaa kuwa tuna discuss place kama hii, like sisi ni vitu zinafaa kuwa zisha work.
Zii. Si tunafaa tukiwa tunaongelea Miracle Baby na mababy mamas wake.
Basa ona time ya tumechukua kudiscuss hiyo issue.
Tiki hiyo story tumalizane nayo.
Juu hata bado hata hatuwezi pata solution size as we speak. Kagame na Belgium.
Aya, sasa Kagame na Belgium. Kagame
Sikia tena story tena tumeenda kuanza bana. Hii yani kwa
leadership, Africa tuna struggle na leadership man.
and Africa, we are African and Africa is our business. Yeah, pia ni kuclout chase side nyingine.
Tuna struggle na leadership mzee. Juu sasa una
Juu hebu niambie hawa watu wote, like tumeshamalizana na Uganda, tukaingia Kenya. Sasa tumemalizana na Kenya, safari hadi wapi?
hadi moja kwa moja mpaka pale Kigali.
Rwanda, guy.
Sasa huko hivyo pande za Rwanda, Kagame aliambia wase wa Belgium waende mtaani.
Yeah.
Kisa na maana ati wanaingililia ile vita yenye iko pande ya Goma huko hivyo Congo.
Kongo, eh.
So wanasema that wase wa Rwanda ndio wale wenye wako na makosa.
Ndio wanapiga hiyo shughuli.
Na mpaka sasa ati hawa wase wa Congo hata unacheki ile genocide yenye ilihappening hiyo mtaa sijui 19 sijui 1994 ama 1991.
4 4 4.
1994 ati hawa wase ndio walichachia wase wa Belgium sasa.
Sasa ni Kagame anatuambia.
Unacheki ile playing victim. Na kwani mpaka hajasema ati wase wa Belgium ati sasa mpaka apart from kukuja huku hivi kwao kwa colonize ile ya kitambo, organizing genocide, na mpaka saa sasa hiyo wanatry kuwafanyia neocolonialism, jongo ile koloni mambo leo.
After 30 years.
Apart from hizo vitu zote, ukiwa pande ya Belgium kuna wase wengine wanapanga meetings za genocide, kwani wanapatana wapi? Brussels, Belgium. Wacheki vile inakuanga ni ngori.
Hey, usikisami hata.
Na nikiangalia wale wase walikuwa na bonga hizo stories za wase wa nini, hiyo story za response za wase walikuanga zile za wengine Kagame akopoa hata all African countries.
Ah, si of course kuna hiyo part.
Oh.
Basa wewe penye tumekaa juu tumechambua chambua hiyo story yenye ina happen huko. Si mimi na wewe tunajua like shughuli inaendelea huko. Like hata yeye Kagame kuja kuplay victim, si hata yeye anatuona kama nini zake. Juu like si hata anajua kenye anafanya. Like uliniambia, ulikuwa unaniambia ni kama mimi Jeff
Uko na kija yako
na unajua hapa kuna vitu zitoka kwa hii keja yangu.
na mimi niko na kija yangu, haina hizo vitu, lakini mimi keja yangu ndio utoanga hizo.
Lakini haina hizo vitu.
Nimetoa wapi?
Like wase wakiuliza huku nje wanasema tunatoka kwa je?
Kwa jemu
Lakini wewe unajua ziko kwa
ziko kwa. Sasa mimi kazi yangu ni kuorganize mtaa yako, kukuwe na machaos, ndio mimi niibe.
venye kutakuwa na mashughuli nyingi, like hawa wase neighbors wasikuone ukitoka na vitu kwangu, like ujue tu venye utatukoroga huku makelele makelele unachomoka nazo banga, hata unachachisha hivyo ndo sasa niyo mimi caretaker asikuwa ananiuliza mimi naendelea kwa nyumba ya,
Juu hiyo ni wizi. Si ndio? Bana wanga. Wewe sasa unakuwa tuko asa wakomboka. Juu sasa unajua tukifanya hivyo alafu nikuibie hivyo, juu sasa hiyo soja ni kuiba ni wizi hiyo.
lakini ni wizi na wewe una benefit na wizi yangu.
Si na si pia nakuwekea za cabbage.
Ah, na kwani hujaniambia wewe nitajua venye nitakoroga caretaker wasikufukuze hiyo mtaa.
Si ndio? Na sasa hapo hivyo ndio penye pia western countries pia zinabambika. Akina Europe, because pia hao hii wizi wana facilitate.
Oh, na pia inawasaidia huko.
Kwani mpaka wase wa Uganda si mpaka wanaiba hao pia? We kwani usikii kuna times sijui 1997 kulikuwa na war ingine genje, regional war yenye ilishikanisha countries kama 9.
Oh. Eh.
Wewe unasikia countries 9, isikii countries 9 ni sisi tupigane Uganda, Somalia hapa hivi kando, chini TZ, hizo ni countries 4. Sudan, nimeweka Ethiopia. Ethiopia, Burundi, hiyo Rwanda yenyewe.
Kai.
Like unaget hiyo vita vile ni bigi.
Then Kenya tuanze hii mchezo tena wakuja waingililia katikati.
Kwani saizi Somalia wanaweza tuchafua ama sisi tunaweza wachafua, lakini pia KDF wetu wanakuanga kama sisi tumeenda kwana tumewatuliza.
Somalia ndio nasema like hata like nasema sisi kupigana na wao. Ile shughuli yao wanapigana wenyewe kwa wenyewe, then sisi wenye tumeanza hii mchezo huku comment section nini nini.
Oh.
Sasa tuanze kupigana wale wakuja. Unajua sasa wakishaona mahali kuna moshi, kwani hawakuji na mafuta wanaongeza inalipuka sasa ile vizuri.
Vita inashika.
Juu unajua sisi hati wajui kenye ina happen Kenya, like wanaona.
Anasema kwani sisi tunajua aje vitu za Rwanda kama hatuoni?
Exactly. Si get. So wako zile za wanamedi ile time wataona kamoshi vizuri.
Wanatokelezea.
Si wanakuja na kuni.
Na watu kama RSF au si watu wenye wanawasha moto Kenya.
Na sasa ndio ujue kwani RSF ndio wamejileta, kwani si kuletwa wameletwa?
Si platform amepewa. Kwani ukisikia Gachagua akisema amri jeshi alimwambia muende na akamfukuza kwa hiyo meeting.
Ndio nakwambia hata before tuongele like wamepewa platform na amri jeshi, kwani sasa hajakuwa compelled kuwapea platform?
Na hao wenyewe nani
Sasa si wale sasa wenye wana influence vita huku kwetu, sasa si wale wakuu like okay ni the whites tu juu sasa hakuna kitu ingine. Like sasa hao Wana compel Ruto wetu juu saa hebu nikuulize wewe penye umekaa.
Bana
Do you think Ruto ni mwivo hiyo design, like ni mbaya hiyo design venye yako?
Kama anaweza kubali hiyo story. Si ni make conference aliye shida aseme, yo my fellow citizens. Kwani nani Magufuli hakuwa anakataa ndio maana walimpeleka Sayuni. Magufuli si alikuwa kichwa mbaya. Anasema hey, kwani Magufuli alisema watu wavae barakoa?
Hakuwa anasikiza hawa wasee. Sasa ndio nakuuliza sasa Ruto penye amekaa.
For him to agree, either anaogopa maisha yake waichukue.
Ndio nauliza sasa, like do you think ana agree juu sasa hataki Kenya kama mwenzake wa TZ?
Yeah.
Ama do you think ana agree juu ana benefit sana?
Ana okay, well, zote juu ya zote.
Juu sasa
Juu kama anaishi kama
na sasa do you think yeye ni muhimu hiyo design? Like kwa hizo vitu tatu, like either anaogopea maisha yake ama ana benefit ama yesa ni muhimu tu naturally.
of course. If Okay, hiyo naturally huwezi weka, but ukitaja story ya kukua msemu evil alafu utaje hizo vitu mbili,
Zote sasa ndio zina
Unajua sasa huko hivyo pande ya Sudan, si ati RSF huko hivyo wako jokes. Si uliona zile picha nilikuonyesha jana?
kai. Hebu acha hata kunikumbusha juu we.
Ulicheki? Wacheki? Ni kama sasa
Mimi hata za ngori hata hadi watoi bana.
ni muevil basi ama si muevil.
Hey. Hebu nikuulize, like life itafika mahali like venye sasa sisi tunafikiria life inafaa kurun ikuwe hivyo, like tumemedi hapa Kenya, Sudan wamemedi pia kivyao, like kila mtu ako shughuli zake na kila life ya msee ina flow, like iko tu sawa.
Hiyo ni kama kuuliza kama unaweza kuwa na dem mrembo na ukae na yeye peke yako.
Like wewe peke yako ndio unaona ni mrembo.
Juu sasa si watu watamsumbua sumbua. Ni the same thing tu, msee akiona kitu yenye kwa mtaa yako anaanza chukua sini.
Ashaichukua.
Sini akuja achukue. So bana tuko place nyingine mbaya kabisa kabisa kabisa.
So in short sasa tukubali tu tuishi hivyo hadi ile time sasa time ya msee itafika anaondokea.
Wewe ukubali time yako ifike. Juu sahi Magufuli kama angewasumbuanga si most likely kingekuwa president hiyo mtaa. Kwani Samia Suluhu si akomboka na hiyo mbogi? Samia Suluhu si kama mtu kazuri. Si ni msi akomboka?
Yes, si mama, ana ile roho ya mama.
Ai mama mgani wewe. Aya, sasa
Hey, basi na sisi vitu ni ngori. Ah, sasa tumaliza na hizi vitu zote za vita. Banyamulenge.
Aya, hapa kuna mtu wa Banyamulenge kweli? Banyamulenge anyone? Anyone Banyamulenge? Aya, sidhani kama wako. Okay, tuseme assuming wako. Sasa kuna madam fulani mwenye alimake video akisema that Banyamulenge ni wa okay, Banyamulenge si nilikwambia ni watu wanatuuzianga nini?
Kahawa.
Kahawa, wanatuuzia screen protector, vitenge. Sasa ati hiyo community ilihepa mtaa yao na ikiingia tu mtaa fulani inatakanga ku take over.
Ina take over.
For example, hata wakiingia wapate ni mangoma, wanataka ngoma zikuwe ni zao. Wakiingia wapate ni bunge, ikuwe ni yao. Kama ni church ni yao, kama ni plot kama hiyo wameovertake ikuwe ni yao. So like hiyo madam alikuwa na caution wase against that community akiwaambia that sio watu wazuri.
Mazuri.
Lakini sasa Wakenya wengine pia walikuwa na comment wanasema ni ukweli that hawa si watu wazuri. For example, kama for example hiyo story ya ploti, unaona unakuulizia ploti, unasikia ni ploti ya wase fulani. Pale tumerecord how long?
1 hour 42.
Ai, na tumekachapa leo. Unasikia that in ya asikia tu 142. Unasikia that in plot ya wase wa Banyamulenge. So leo Banyamulenge hata ni hao ndio walintext nikamake hiyo story. Walikuwa wame release statement fulani. Enye sasa walikuwa na ask on wase wa NCCK au ni National sijui Council of Churches of Kenya, wase wa refugees sijui nini of Kenya, wase wa International Human Rights wa come through because wase wa Banyamulenge wana argue that walihepa nchi yao because walikuwa na profiliwa because of community.
Come through.
Now that hata wako exile, the same same profiling bado inaendelea kuwahapenia.
Bado na profiliwa.
Wewe unafeel aje kuhusu asi? Wewe kwanza uko na best Mbanyamulenge?
Hey, na sikii majina zao za pili, za pili.
Tunasomanga au tunasomanga tu jina moja, unasoma Ron Nkurunziza.
Juu sasa hiyo ya pili letters ni kama sasa letters B C K, like hata hujui zinasema nini. Si unajua point ni nilikuwa nimecheki msee mwingine akiargue hawa si wenye huu kama like unapata Kenya si tunajua kuna wase wako like ile level ya chini ile mbaya, like hana mboka, like wako tu huko chini. So how comes nyinyi mtoke country yenyu mkuje mchukue sasa hata kazi yenye sasa tumebakishiwa sisi watu wa chini, like kazi kama kuuza kahawa. Si wewe penye umekaa, like hiyo si shughuli inafaa ipigwe na wase wenye like wako mbaya, like at least watafute za sapa za watu wengine, as in watafute tu pesa kidogo, si una get?
Oh, okay. But inafaa ipigwe na watu specific kweli, like useme ati hii ni biz.
Ah, okay, ndio nasema sasa like point hiyo msee alikuwa na raise na venye mi like nilikuwa na view pia. Like sasa mbona nyinyi mtoke country yenyu, like kwenyu, si kwenyu mngeuza kahawa kwenyu, si hata hatuwezi kuja kuuza kahawa kwenyu, like hivyo ndo alikuwa na si usikie hivyo ndo alikuwa na ndio nasema
We. Ikibidi tutaenda. Jeff, kwani sitakupata huko hivyo na kahawa?
Unajua mimi ni mzee atakubeba sana.
Eh, ikibidi tuende tutaenda.
So point ni